Huru.
Wakati huu mtazamaji wa ITV, karibu sana kwenye kipindi cha Meza Huru, sehemu ambayo tunaweza tukazungumza mada mbalimbali ambazo zinahusu michezo, hususan kwa siku ya Alhamisi kama hii ya leo. Karibu sana, na hii leo Alhamisi tunajadili kuhusiana na netiboli. Netiboli tunazungumzia kwa upana wake, tutazungumza kiufundi na changamoto pia katika mchezo husika, na hususan ukizingatia hivi sasa Tanzania inajiandaa kuelekea katika mashindano ya Afrika Mashariki ya mchezo huo. Mara ya mwisho tulikuwa kwenye nafasi gani na nini tunajifunza, lakini mara ya mwisho kwenye mashindano ya kuwania kufuzu michuano ya kombe la dunia kule Afrika Kusini, timu yetu imevuna nini na sisi wadau wa mchezo wa netiboli tunajifunza nini, tunashauri nini kwa viongozi wa chama cha mchezo huu ili mchezo huu uweze kupiga hatua katika sekta ya michezo hapa nchini. Karibu sana. Mimi ni Khalidi Msabaha, taongoza kipindi hiki siku ya leo, lakini studioni siko peke yangu, ninaye kocha Ahmad Msabaha. Karibu sana Wajina.
Nashukuru sana Wajina.
Mambo mazuri.
Alhamdulillah, mambo safi kabisa.
Nikiangalia wewe pia ni miongoni mwa waasisi wa mchezo wa netiboli hapa nchini kabisa, lakini ni kocha.
Barabara, hujakosea kabisa kabisa. Ni kocha netball kwa miaka mingi sana.
Okay, safi sana. Na sasa hivi unafundisha timu ya Kampala.
Sasa niko Kampala University.
Ni ya wanaume na wanawake au ya wanaume ya wanawake pekee?
Mpaka sasa hivi hatujaandaa ile wanaume, lakini tuko mbioni kuitengeneza timu wanaume, lakini sasa hivi bado tuna wanawake peke yake.
Bado wanaume wabishi hawataki kuingia.
Wako tunao kama tatu wana, lakini hajatimia kuwa kitimu hasa, lakini nadhani baada ya muda fulani tutakuwa na timu kamili ya netball ya wanaume.
Sawa, tutakuwa na timu kamili ya netball. Ni kocha Ahmad Msabaha, ni wajina huyu namuita hivyo. Lakini niko naye hapa Faraja Selestina. Karibu sana Faraja.
Asante, mambo mazuri.
Mambo mazuri. Karibu, ni nahodha wa timu ya Kampala, lakini pia ni mchezaji kwenye timu ya taifa.
Ndio, ndio.
Safi, nimefurahi kuwaona nyote mna kofia mbili. Kwa maswali yatakuja ya pande zote mbili.
Asante. Sawa.
Asante sana mtazamaji wa ITV kwa kuichagua ITV Super Brand Afrika Mashariki, na nikupe habari njema kutoka Mchezo Super. Kwa unyenyekevu mkubwa kabisa nikwambie, Mchezo Super tumeendelea kubadilisha maisha ya watu hapa nchini, na kwa mwaka huu 2024 tayari amekwisha toka magari mawili, na we mwenyewe ulishuhudia washindi magari walioshinda yaliwafikia pale walipo. Kama utashinda gari uko Mwanza linafika, tunakuletea gari hili, na usijiulize maswali mengi, gharama za mafuta kulileta huku na nini, sisi tunagharamia. Yani unashinda na unapata gari yako. Na kumbuka kwa mwezi huu pia, mwisho wa mwezi gari nyingine inatoka, lakini pia utakuwa nayo nafasi ya kuchagua zawadi katika draw ya jackpot, upate gari ama upate bodaboda tatu ama zawadi ya shilingi milioni 10. Lakini yote hii unaipataje? Ni kwa shilingi 1000 tu kupitia line yako ya simu unayotumia, mtandao wa simu wowote ambao unautumia. Nenda katika menu ya malipo, fanya kulipa bill. Lakini wakati unalipa bill, na kukumbusha utaratibu wa namba ya kampuni ni 22 22 23, kumbukumbu namba ni 777 ama neno ITV. Unaweka kiasi cha fedha shilingi 1000, unakuwa umenunua tiketi ya kuwania zawadi mbalimbali kupitia hapa hapa ITV katika Mchezo Super. Lakini mbali na zawadi hizo za jackpot, kumbuka kila siku kuna zawadi zinatoka na unaweza kushinda milioni 1 kwenye kipindi cha The Base hapa ITV kila siku, lakini pia 500,000 kwa watu 10. Yani kila mmoja anashinda 500,000, washindi wanapatikana 10 na kila mmoja anaondoka na 500,000 yake. Na hii ni bahati iliyoje, kwa sababu hata kama ulikuwa una bahati katika watu 10 unaweza ukaibuka miongoni mwao. Na unaweza pia kuingia katika jackpot ya siku ya Alhamisi na Jumapili, ambapo unaweza kushinda 500,000 pamoja na simu janja 3 ambazo zinatoka kwa siku hizo. Na zawadi nyingine utazipata ikiwemo ile ya mwisho wa mwezi ambao utapata gari, lakini pia utapata milioni 10 pamoja na bodaboda 3, utachagua mwenyewe. Vigezo na masharti kuzingatiwa, lakini Mchezo Super tunabadilisha maisha ya Watanzania. Endelea kushiriki hata sasa, utaingia kwenye draw ya The Base na zawadi nyinginezo utaweza kushinda. Namba ya kampuni ni 22 22 23, kumbukumbu namba ni 777 ama neno ITV ili kushiriki. Na kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 na kuendelea. Karibu sana kwenye Meza Huru. Karibu pia kocha Ahmad Msabaha. Nimkaribishe pia nahodha wa timu ya Kampala. Nimuulize kwa upande wa timu ya taifa sasa. Huku umekuwepo na una uzoefu kwenye netball Tanzania. Unaona nini kwenye netball hapa nchini tangu miaka ile ya nyuma, tukitolea mfano ambapo Tanzania ilikuwa inafanya vizuri na sasa netball ipo katika nafasi ipi kama mchezaji?
Kwa sasa netball kwa upande wa nchini kwetu Tanzania haijafanya vizuri sana tofauti na miaka ya nyuma.
Kwa hiyo sasa hivi tunajipanga ili tuweze kufanya vizuri zaidi hapo baadaye.
Na wakati unasema imekuwa haifanyi vizuri na kila mmoja anafahamu, changamoto ni nini hasa wewe unaziona kwa netball?
Kwa upande wa timu ya taifa, changamoto ambazo zipo ni unakuta labda kipindi cha mashindano wachezaji natakiwa mkae pamoja kwa muda mrefu ili muweze kufanya mazoezi ya pamoja, ili muweze kupata zile mbinu ambazo zitaenda kuwafanya muweze mkapate ushindi. Lakini unakuta hamwezi kukaa pamoja kwa muda mrefu, mnakaa kambi kwa muda mfupi ambao inapelekea msiweze kuzuiana sana kama wachezaji. Hiyo ndio changamoto hasa kubwa.
Hiyo inagusa eneo la kiufundi. Inahitaji muda gani kocha Ahmad Msabaha kumweka mchezaji umtengeneze kwenye level ya ushindani, hasa wanaotoka kwenye vilabu tofauti unapowaleta kwenye timu ya taifa kiufundi?
Unajua kama alivyogusa captain hapa, tuna maandalizi yanaitwa yale ya zimamoto. Na haya kidogo kwa kidogo timu ya taifa inatuathiri. Utakuta timu zetu mashindano kama hivyo wanataka kujiandaa, wanakuwa chini ya miezi mitatu. Timu iko kambini inafanya mazoezi asubuhi na jioni. Kwa hiyo pale unatengeneza timu wanakwenda kwa compete moja nzuri kabisa. Lakini sisi hicho kitu tunakuwa hatuna. Tutakaa wiki moja au wiki mbili timu itasafiri.
Ya, lakini hiyo ipo kwenye michezo mingi hapa Tanzania na hata kwenye mpira wa miguu pia.
Na ni kweli. Alafu kingine kinachozidi wasaidia wenzetu, wanapata sasa fursa ya kutoka nje. Wanapoiandaa ile timu ya taifa yao, huwa wanatoka nje kufanya try match.
Sawa.
Kwa hiyo timu inajipima kujua tuna uwezo gani, tunapoya wapi, tutengeneze wapi. Lakini utakuta sisi tunaangalia timu ya taifa. Sana sana tunakuwa tuko hapa hapa. Utacheza na hawa, mnacheza nao, timu ya taifa iko juu, mnacheza nao wako chini. Kwa hiyo timu ya taifa utaona kama mko vizuri sana, kumbe hamko vizuri. Sana sana ukiona mtatafuta timu sana, mtatafuta boys, mcheze nao. Pale bado hatutengenezi kitu, ni lazima tutoke nje.
Ambapo
Tutoke nje tukafanya mechi zingine, try mechi na timu zingine za nje. Kwenda Uganda, kwenda Malawi, kwenda South Africa. Hapo ndo unaipima timu ya taifa kujua tumefikia katika kiwango gani. Sio hizo moto tunatoka hapa tunatafuta ndio kucheza na TAMISEMI ambayo TAMISEMI yenyewe chejo kwa timu ya taifa. Utacheza na Kampala timu ya taifa. Utengeze timu pale.
kuna kuwa ni mzunguko ule ule.
Unakuwa ni mzunguko ule ule tu.
Ya, hiyo imekuwa ni changamoto kubwa. Lakini kwa upande wa makocha nafahamu kwamba ili mfanikiwe lazima mshirikiane, na makocha mnakuwa na ufundi, kila mmoja ana upeo tofauti kwa jicho lake. Mna umoja wenu makocha kwenye netball kama ilivyo kwa makocha wengine huko kwenye football utakuta kuna Tafka wanakuwa na umoja wao, wanakutana, kunakuwa na nguvu pia ya kushauri mambo ya kiufundi kama haya.
Umoja wa makocha upo. Tuna umoja wa makocha upo, tuna group la makochi, tunashauriana, tunaongea katika magrupu, tunaweza tukakutana. Hivyo vitu vipo. Mfano kama mwaka huu ligi ilitaka kuanza ligi kuu, makochi wengi walishauri, bwana, twende wapi, ligi ianze mwezi gani? Naona wengi wakashauri bwana tuanze mwezi wa 8 kwa sababu mwezi wa 7 unakuwa ni mwezi wa bajeti. Timu zingine za serikali zinakuwa hazina hazijapata kitu.
Kabisa.
Lakini mwezi wa 8 tayari bajeti iko inatoka na timu za serikali zinapata na uwezo kuweza kushiriki.
Kushiriki.
Ndio. Wote ni mmoja wa ushauri wa makochi pamoja na viongozi wengine ambao tukakubaliana kama mwaka huu mashindano yafanyike Arusha mwezi wa 8 kwa sababu timu zote tayari itakuwa kama pesa inakuwa ishatoka kutoka bajeti ya bunge. Unaona? Umoja wa makocha upo.
Safi sana. Na tarudi tena kwako kwenye umoja wa makocha, nije kwako Faraja. Wanasema Tanzania changamoto kubwa iliyopo mpaka netball ngazi ya taifa ifanye vizuri ni kwamba wachezaji wengi ambao wanacheza netball Tanzania ni wafanyakazi wa taasisi mbalimbali. Kwa mfano TAMISEMI, utakuta watu JKT na vilabu vingine ambavyo vyote ni taasisi ambazo za mashirika ya umma.
Ndio.
Hii unafikiri ni sababu tosha kwamba wenzetu kama ni mchezaji, ni mchezaji tayari professional, ile ni kazi, kucheza ni kazi.
Ndio. Mimi sidhani kama ni changamoto kwa sababu unakuta hizo taasisi zinashiriki katika hayo mashindano, si ndio? Lakini kuna ule muda ambao unapata kufanya mazoezi. Huwezi kufanya kazi masaa yote kuanzia asubuhi mpaka usiku. Unakuta unafanya kazi kuanzia saa 2 labda mpaka saa 10 tuseme taasisi zingine. Kutoka hapo mnaenda mazoezi, mnafanya mazoezi, kesho tena hivyo hivyo kazini. Kwa hiyo wana muda mwingi wa kujiandaa kama timu za mataasisi. Sio kwamba eti kwamba ukiwa unafanya kazi ndio huwezi kufanya mazoezi au huwezi kushiriki mashindano fulani. Hicho kitu hakuna.
Vipi kwenye umri sasa? Kwa sababu unakuta wengi labda ni watu wazima tayari, lakini analazimika tu acheze kwa sababu huyu ni wa kwenye taasisi yetu bana, hebu cheza kwenye ligi, tuna ligi, nenda. Kwa hiyo kunakuwa hakuna vizazi vipya.
Kuna kipindi mtu ikishafika umri fulani unashindwa kucheza.
Unaacha mwenyewe.
Unaacha, lakini pia kuna damu changa ambazo zinachipukia. Unakuta kuna wale vijana ambao wapo pia wanaweza kunanili kucheza.
Sawa, lakini netball imekutana na changamoto nyingi ikiwemo za kifedha. Nafikiri leo hii hata tukisema Kampala pale kuna chuo cha Kampala wana timu, lakini ukisema Gongo la Mboto timu unaweza ukaanza kuhesabu za mtaani zimekuwa zinapungua kwa sababu ya gharama za fedha. Ni kwa namna gani pia hizi taasisi zimesaidia kuifanya netball iwe iendelee kuwepo mpaka leo, kocha?
Hapa mimi ningechukulia kama timu yangu ya chuo cha Kampala. Tunaitengeza timu na tunatoa misaada sana. Tunatoa misaada, tuwezi kuzungumza nani na nani tumepa misaada.
Sawa sawa.
Bwana, hata timu ndogo ndogo zingine watu wengine wanataka misaada nini, timu za shule zile. Bwana, huwa kuja pale tunaweza kuwapa mipira nini nini. Kampala huwa wanafanya vitu kama hivyo. Huwa tunasaidia katika changamoto kama hizo. Unaona? Huwa tunatengeneza sana sana sana. Hilo halina tatizo hasa kwa chuo chetu Kampala.
Sawa sawa. Wewe unavyoiona netball tangu ilivyoanza ukiwa ni sehemu ya waasisi kwa hapa nchini, unafikiri tunaelekea wapi?
Unajua katikati kidogo netball kama ilikuwa imeshuka. Lakini sasa hivi netball inaanza kupanda juu. Tofauti na miaka katikati hapo. Miaka nyuma tulikuwa katika level ya juu sana.
Yeah.
Yaani Tanzania tulifika katika ile 6 bora ya Afrika katika netball, lakini ghafla tukaja tukashuka. Mpaka sasa hatujui tuko na nafasi ya ngapi. Lakini hivi sasa tunaanza kupanda kidogo kidogo. Kupanda kwake ni hizi, tunaishukuru serikali kwa kuweza kuzitoa hizi timu kwenda nje. Kwa sababu unapokwenda nje katika mashindano, timu inapanda, inajulikana kimataifa. Hapa katikati ilikuwa imekufa hicho kitu. Lakini
Ya, kama hivi juzi tumeenda kwenye mashindano ya kufuzu kombe la dunia.
hapo ndio tunashukuru serikali pamoja na baraza la michezo kuweza kupa nafasi timu za taifa kuweza kwenda kule. Unaona? Kwenda kule tayari unakwenda unaitangaza nchi. Na timu ya taifa unaipandisha kwenye ranki.
Sawa sawa.
Lakini mnapokuwa hamwendi, timu inazidi kushuka. Unaona, tulitoka nafasi ya juu mpaka sasa chini, kwa sababu miaka karibu mitano sita hapa tulikuwa tusafiri kwenda popote.
Na inakuwa haijulikani.
Kwa hata ranki ya kimataifa tumeshuka. Lakini sasa nadhani serikali imeliona chini ya Mama Samia wakiwa na wasaidizi wake wa baraza la michezo, wizara inaipush michezo ili kuitangaza netball izidi kwenda juu. Na nadhani baada ya miaka 6 mijayo tutafika level ambayo kama walivyofika South Africa, Malawi, Uganda.
Yeah.
Kwa sababu ukizungumzia Uganda sasa hivi ni timu ya 6 duniani.
Wanafanya vizuri na wanatoa wachezaji wengi.
South Africa ni timu ya 5 duniani, South Africa timu ya 5 duniani, Malawi timu ya 7. Kwa hiyo sisi tunataka tutoke hapa tufike kule. Isiyo lengo ya Afrika tu, na sisi tufike lengo ya kimataifa kama waliofika hizo nchi zingine.
Safi sana. Na mtazamaji wa ITV, ni netiboli tunajadili hapa, ninaye kocha Ahmad Msabaha, lakini pia yupo Faraja Selestini. Tunazungumzia kuhusiana na netiboli na Ahmad Msabaha yeye ni kocha na muasisi wa mchezo wa netiboli, lakini Faraja yeye ni nahodha wa timu ya Kampala, lakini pia ni mchezaji wa timu ya taifa. Mimi ni Khalid Msabaha. Na umegusa mataifa ambayo yamepiga hatua huko. Na nataka kufahamu katika umoja wenu nyinyi makocha huwa mnafanya review baada ya mashindano haya ya kimataifa, kama hivyo unavyosema serikali inawaunga mkono timu sasa zinasafiri zinaenda kwa sababu kurudisha sasa taifa kwenye zile renki za kimataifa. Lakini mara mwisho timu ya vijana imerudi. Kwenye umoja wenu wa makocha mmebaini timu ilifeli wapi? Mbali na hiyo umesema maandalizi ya muda mfupi, lakini bila shaka kuna changamoto nyingi zaidi.
Unajua kufeli tu, timu yetu ilifeli kitu kimoja tu safari hii. Unajua tulitoa taarifa kwa mikoa yote kuweza kutetea vijana chini ya miaka 21 ili kutengeneza timu. Utakuta mikoa mingine ilitikia mwito na mikoa mingine haikutikia mwito. Kwa hivyo tuliwakosa wachezaji wengine walikuwa wazuri zaidi ya hawa ambao walikwenda kule, kwa sababu ile mikoa mingine haikufanya taratibu ambayo tulifanya sisi na Chaneta tuliyotaka. Tuleteni vijana chini ya miaka 21 wakae pamoja ili tutaweza timu moja nzuri iende kashindane South Africa. Utakuta mikoa ile kuja itoka Dar es Salaam,
Yeah.
Mwanza, Kilimanjaro na Dodoma. Mikoa mingine haikuleta wachezaji.
Sawa sawa.
Lakini utakuta kuna wachezaji wengine nje ya mikoa hiyo wako vijana wazuri ambao tungeweza kutengeneza timu ya kwenda kufanya ushindani mkubwa kweli sana kule. Unaona? Na vile vile ilikuwa ile ni mara ya kwanza vijana walikwenda kule. Bwana, kushika mashindano kama yale ilikuwa kama ofu sijui kwa nini, lakini hivi baada ya kwenda nadhani hata ile ofu itakuwa imeondoka. Na hata mechi ya kwanza ilicheza na ile kwa wanacheza walikuwa siku baada ya siku walikuwa na geni. Angalia mchezo wa kwanza walifunga magoli mengi, lakini mchezo ile ilikuwa inakwenda idadi ya kufungwa ikawa imepungua.
Yeah.
Ule wasiwasi na uoga ulikuwa ushamalizika vijana.
Na kama tutapata kweli mikoa mingine wakaisikiza Chaneta wakatuletea vijana waliokuwa wazuri, tutatengeneza timu ya taifa iliyokuwa nzuri na tutashindana na tutafika lengo hiyo ambayo tunaitaka kwenda huko mbele.
Okay. Kwa netball kwa wachezaji, ukiwa ugenini inakuathiri kiasi gani kufanya ufanisi mzuri uwanjani? Kuna ile kuwa ugenini kuna vitu unakuta labda vinakutoa kabisa mchezoni kwa kiasi gani pia?
Kwanza kabisa kwa hao ambao walikuwa wameenda under 21 ambao walikuwa wamesafiri kwenda South Africa, japo mimi sikuwa sijaenda, mimi sio under 21.
Wewe sio under 21.
Kwa wale ambao walikuwa wamesafiri kwenda kule, changamoto ambao walikuwa wameipata, kwanza hali ya hewa iliwafanya wasifanye vizuri.
Sawa sawa.
Kwa sababu kule walikuwa wanacheza indoor. Indoor kule ndani kuna AC kali, kwa hiyo walishazoea. Sisi huku kwetu tunachezea outdoor. Huku kwetu ni jua kali, mchezaji unacheza unapambana. Lakini kule kitu ambacho kiliwafanya kwamba washindwe kufanya vizuri pia kutokana na hali ya hewa. Yaani walikuwa hawajaizoea ile hali ya kucheza kwamba wanacheza baridi, yani kuna baridi kali. Wanacheza sehemu ambayo ina baridi kali tofauti na sisi huku kwetu. Kitu ambacho pia
Na hata muonekano wa viwanja pia. Wewe unakuta kiwanja cha chuo tu, lakini hata National Stadium ya kwetu sema
Ni kweli, ni kweli. Kweli wanakuambia uwanja ulikuwa unabonyea
kwa sababu wao viwanja vyao viko standard sana tofauti na huku kwetu.
yani uwanja safi, lakini ni exposure wanaipata.
Kweli.
Walivyorudi ulibahatika kuonana nao, maana ni wadogo zenu.
Ya kuna wachezaji wengine ambao wametoka pale chuoni kwetu Kampala.
Yeah.
Ni kama wachezaji watatu hivi ambao pia walikuwa wameenda kushiriki hayo mashindano huko South Africa under 21. Ya nilibahatika na kila siku wanafanya nao mazoezi.
Na walikupa experience gani kwamba nini waliona ambacho wanatamani wewe uwasaidie kimaarifa zaidi?
Kule walikutana na vitu vingi, vipaji pia vingi. Uchezaji wa kule, wachezaji wa kule tofauti na sisi jinsi tunavyocheza. Kule yani wanacheza, yani sijui niseme, yani wana ule uchezaji wa netball yani ule ambao ni professional zaidi kuliko sisi ambao tunacheza.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo wao wenyewe ambao walivyokuja huku wakasema kwamba tunatamani tuwe kama wao wanavyocheza, lakini sasa ndio hivyo, inabidi makocha ndo watufanye sisi
Nilikuwa na wachezaji nilikuwa na wachezaji pia kutoka Kenya.
tucheze.
Na wakawa wananiambia siri ya wao kupata mafanikio pia katika mchezo wa netball, na umeorodhesha pia Kenya nao pia wanajitahidi, Malawi pia wanafanya vizuri. Wakasema moja kati ya vitu ambavyo vinawasaidia wenzetu kwanza ni kuwa cooperative wanapofika nje ya nchi. Sisi wa Tanzania nimesafiri na baadhi ya timu, unakuta wakifika wana aibu, yani hawataki kujichanganya na
Uoga uoga.
na wenzao.
watu. Ni kwa namna gani haisaidii, yani hiyo ni kwa namna gani inaathiri nafasi ya wachezaji wetu kupata hata hizi kusajiliwa kwenye vilabu vya nje?
Unajua ile ni uoga. Unajua pale unapokuwa unajichanganya na wenzio ukapata the friend mle ndani mle. Bwana, mkaanza kuongea, mkashare mambo fulani. Bwana, tayari kwanza ule uoga na urafiki unakuwa pamoja, akakupa maelekezo mengi na ukapata nafasi nyingine ya kutoka kuweza kutoka nje. Anaanza kukupa nafasi yule yule mwenzio kwa sababu ikashafika kule. Bwana, kuna fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sisi tunapofika kule tunapenda kujitenga, kuogopa.
Yani ni kama imekuwa kama ka utamaduni fulani hivi.
Bwana.
Yani Watanzania wanaona sana aibu afu wanajishtukia.
Ule uoga ndio unatufanya sisi kubaki nyuma, lakini laiti unaondoa ufika pale wakajichanganya wakajiona na wao kama wa Malawi basi wa Malawi, wakiona wa Zambia na wa Zambia, ingetusaidia sana kuliko kujiweka pembeni pembeni tu. Tunakosa mambo mengi sana.
Lakini hii inaanza kwenu pia makocha. Mimi nimeona pia kwa makocha tunatoka tuko nje. Mimi mwandishi, mimi nikifika kule nitatafuta waandishi wenzangu, nitapiga nao story, watanipa changamoto za kwenda, maana inakuwa rahisi kwamba huku nataka kufanya hiki, ukitaka kupiga picha hii nenda sehemu fulani.
Sawa sawa.
Lakini nyinyi wachezaji na makocha mnajificha sana. Na wewe mnaogopa labda sijui ndio mtafungwa au nini.
Hapana.
Lakini michezo iko wazi siku hizi.
Basi utakuta makochi wanakaa sana kuongea, kupeana mawazo. Labda ile wachezaji kwa wachezaji ile kukaa pamoja ile pale inakuwa tatizo, lakini kwa makochi wanakaa sana kuongea, watapeana, wataongea hiki, wataongea hiki, atamuuliza hiki, atamuongeza hiki, bwana kuna hiki, kuna hiki, wanafanya sana. Kwa makocha hilo
Labda nimuulize nahodha pia. Wewe hii hujaiona hii? Ipo kwenye timu za taifa hizi.
Ya changamoto kama hizo zipo. Lakini yani kitu ambacho kinatokea ni kwamba mnajichanganya nyewe kwa nyewe, yani hamwezi kujichanganya na wale wachezaji wa timu zingine. Labda kama unakuwa mtu umemzoea hivyo ndio unaweza labda ukapiga naye story. Lakini kwa kawaida yani tunakuwa si wenyewe kwa wenyewe.
Kwa sababu changamoto mojawapo pia wanasema ni lugha. Hiyo language barrier inawaathiri. Lakini pamoja na language barrier, Confidence pia. Lakini pamoja na confidence au kujiamini, utashi, yani utashi wa mtu kuwa charming inaanza na wewe mwenyewe.
Mwenyewe, sawa.
Labda sasa tuje kwenye upande wa nyi wanafunzi ambao mmepita kwenye vyuo. Kuna tofauti ya wachezaji ambao wamepita ngazi ya vyuo na hao wanaotoka tu huku mtaani wanaingia kwenye netball, kwamba mkifika sehemu kuna level ya kucommunicate mnakuwa nayo, walau hata kuondoa hizi ule uoga.
Kwa hao ambao wanatoka mtaani wanakuja chuo.
Yani mnavoenda mpo timu ya taifa, wewe ni mchezaji umepita ngazi ya vyuo, sio?
Ndio.
Huyu ni mchezaji amepita timu, amepita huku, ametoka mtaani, lakini wote mpo timu ya taifa.
Mmoja.
Mnapokuwa nje, ule utashi wa kucooperate na wengine ama wachezaji wa mataifa mengine unatofautiana.
Ndio, wanatofautiana kwa sababu kwa mtu ambaye ametokea mtaani atakuwa tu ametuzoea sisi kama sisi ambao tupo naye kwenye timu moja, lakini sidhani kama anaweza akawa anaongea na mchezaji wa timu nyingine, kwa mfano labda Kenya, wapi, anakuwa hawezi kuongea naye.
Sawa, jibu lingine ambalo nimelipata hapa ni kwamba tuwekeze zaidi katika michezo ngazi za vyuo ama mashuleni ili tupate wachezaji ambao wanaweza kufanya vizuri zaidi, au sio?
Ndio, ndio.
Sawa sawa. Sawa.
Nyinyi katika umoja wenu wa makocha mmebaini nini kutoka kwa Malawi? Kwa sababu Malawi naweza kusema baadhi ya vitu vingi tunawazidi.
Kinetu.
Sio kinetiboli, kihali ya kawaida, yani ukiangalia nchi yetu na nchi yao, sisi tuna facilities nyingi ukilinganisha na wao.
Sasa tumewazidi. Sasa.
Kwa nini wao wanatuzidi kwenye netball?
Ndio nitarudi pale pale. Nitarudi tena pale pale ndugu Msabaha kwa jina. Wenzetu wanatoka. Wanachosidi ni kutoka tu. Hawafanyi mazoezi ya kwa pale pale, afanye wakacheza kwa pale pale. Wanaandaa timu miezi mitatu, miezi minne, mazoezi asubuhi na jioni. Wakitoka pale wanatoka nje ya nchi zao kwenda kushindana kwingine, kwenda kuitengeza timu. Wakirudi kule wanajua kabisa timu yetu imekwenda, tatizo liko sehemu fulani, wanalifanyia kazi. Na mimi naomba sana hapa serikali chini ya Mama Samia, wizara pamoja na BMT watupe sawa kipaumbele kuzitoa hizi timu, sio netball tu, michezo yote waitoe, waende wakafanya nje. Mfano kama sisi football kidogo afadhali wanatoka toka, lakini tuko tunaiomba sana basket, netball, volleyball watoke wakafanya michezo mingine nje. Wanapata sponsor nzuri kuliko tunafanya mazoezi kila siku wenyewe ndani kwa ndani, unacheza huyu na huyu, hatufiki lengo tunayotakiwa. Hao Malawi unazungumza, kinachosaidia ni hicho kutoka sana nje.
Yeah.
Wanakwenda mpaka Ulaya kwenda kushindana. Friend match tu. Kile kinawasaidia kujenga timu.
Wanakuwa na wachezaji wa kulipwa.
Wanakuwa wanacheza kulipa. Malawi wanacheza kulipa huko nje. Uganda wanacheza kulipa huko nje. South Africa ndio usiseme. Sisi Tanzania tuko na talent kubwa sana. Lakini tunashindwa kucheza kwenda nje kwa sababu hatuonekani nje.
Na
Wangekuwa kwenda sana nje, sasa wachezaji wa Tanzania wengi nao wangekuwa nje ya nchi.
sawa, tuna ligi hapa Tanzania ya netball. Inasaidia vipi kwenye kutengeneza timu bora ya taifa? Manake watu wanajiuliza inavyochezwa na mifumo yake ilivyo, kweli tunaweza tukapata timu bora? Unaionaje ligi zetu zote, daraja la kwanza, daraja la pili na kama mchezaji?
Kwa sababu kwenye haya mashindano, kwa mfano labda ligi daraja la tatu, ligi daraja la pili na la kwanza, kuna wachezaji ambao wana vipaji. Unakuta chama cha netball Tanzania kinawachagua wale wachezaji ambao wanafanya vizuri zaidi kwenye yale mashindano, ndio wanawekwa katika timu ya taifa. Ndio maana unakuta timu ya taifa inatengeneza wachezaji wazuri ambao wametoka kwenye vilabu mbalimbali. Inachukua timu hii, inachukua mchezaji huyu, mchezaji huyu, mchezaji huyu, wakija kukaa pamoja wanakuwa wanafanya vizuri zaidi.
Sawa sawa. Mtazamaji wa ITV, unaweza ukaandika maoni yako kupitia kurasa zetu kwenye mitandao ya kijamii Facebook pamoja na X. Nitasoma komenti yako hapa, lakini pia kumbuka unatufuatilia mubashara popote duniani kupitia ukurasa wetu wa YouTube ni ITV Tanzania. Hakikisha tu umesubscribe hapo, meza huru utaiona mubashara na tutapokea simu hapo baadaye. Lakini katika maoni yako kupitia Facebook, anasema anaitwa Makoba Charles kutoka Bagamoyo, Pwani. Anasema netball ilikuwa ni mtaala wa michezo ya zamani. Hii ni kweli, utanisaidia, sina hakika. Anasema sasa hivi ni michezo ya shimiwi, kila mtu ni soka la kulipwa kwa kujimwaga na football. Na shauri netball ingekuwa ni mchezo wa mazoezi ya wastaafu wenye vitambi na wengine hivi Kwa afya ya mwili kujiepusha na magonjwa yasiyoambukiza. Inaonyesha Watanzania wengi hawaoni umuhimu wa netiboli, na pengine inawezekana kutokana na kutokucheza mara nyingi kimataifa, wanaona kama mchezo upo tu hauna thamani. Hii imeathiri kweli kwa kiasi gani kocha Msabaha?
Huu mchezo wa netball kidogo nitauli sana umeathirika, umeshuka chini netball kwa sababu kama utakumbuka ndugu bwana Msabaha, zamani mashirika ya umma, wizara, taasisi, kila unapokwenda walikuwa na mchezo wa netball.
Yeah.
Lakini baadaye serikali ikaja ikaua michezo na taasisi zile. Makampuni wakaja kaua michezo na taasisi. Pale netball ndio ilianza kushuka. Kwa sababu ilikuwa na competition kila siku.
Kwa sababu ilikuwa inategemea huko.
Bima liko na Bandari, Bandari liko na Bora, Bora liko na Jeshi, ilikuwa ni kila siku. Sasa taasisi zote kabla zimeua michezo. Utakuta taasisi chache tu na wizara chache za serikali. Ukisema katika serikali ni TAMISEMI peke yake.
Yeah. Na ndo wanakuwa mabingwa mara nyingi.
Ndio anakuwa mabingwa peke yake. Ukizama katika upande wa majeshi labda JKT na nani? Na Jeshi Stars.
Yeah.
Na nani na Nyika. Ukija katika makampuni huku hakuna. Ndio sasa labda utakuta kuna NSSF.
Sawa sawa.
Labda sasa bandari ndio wameanza kwenda timu yao. Lakini tungiomba sana taasisi zirudishe michezo ndani ya nani wizara nani kazi zao serikalini, wizara, makampuni binafsi, makampuni ya serikali. Netball itapanda juu kama ilivyokuwa zamani.
Sasa kwenye dhana ya kitaa mtaani huko, sababu hii comment inatoa taswira kubwa. Tukisema tuiangalie kitaalamu au kwa kui-criticize, tunaona vitu vingi kwamba inawezekana hii dhana ya kwamba iwe tu mchezo wa wastaafu, wanaona watu wanajifurahisha, ni kwa sababu wanaona inachezwa kwenye mataasisi sana na wengi ni wafanyakazi. Yaani kama ni wafanyakazi wakiingia kucheza waona wale si wanajifurahisha tu, hawachezi ile competitive game,
Narudi tena. Na ndio maana nimezungumza hicho. Zamani wizara, taasisi, makampuni yalikuwa na ajili wacheza wana michezo. Hao wote unaosema wamekuwa na vitambi waliajiriwa siku za nyuma.
na walikuwa wachezaji
Walikuwa wachezaji wakubwa mpaka timu za taifa. Hao wengine walikuwa mpaka timu za taifa.
na walipata ajira kwa sababu ni wachezaji.
Sasa walipata ajira. Sasa hivi ajira ndani ya michezo zimepungua. Utakuta kampuni haziajiri wachezaji. Wachezaji wako mitaani tu wanarukaruka, matokeo mwisho wanaishia huko huko. Ndio maana tunaomba wafanye ajira katika michezo.
Yeah.
Utakuta mchezo wa netball utapanda juu, kila taasisi iajiri wachezaji. Utaona hao wenye vitambi hawa watakata mashindano ya shimio watakuwa hawaendi, watakuja vijana ambao waweza kutengeneza timu ya taifa ya kushindana hapo baadaye.
Sasa hili swali linarudi kwako, Faraja. Tunafanya nini kuifanya netiboli kuwa ajira? Maana wewe ni mchezaji mzoefu, umeona vitu vingi kwenye netiboli kwa upeo wako.
Kwa mfano kama mimi nikizungumzia sehemu ambako nilipo chuo cha Kampala. Ni pale Kampala nafanya kazi kutokana na michezo. Nilionekana, nilivyoonekana, nikaja nikapata ajira kutokana na michezo.
Michezo.
Chuo cha Kampala pia kinatoa scholarship. So kazi tu, ni scholarship pia inatoka kwa wanamichezo wote. Kwa mtu kama unataka kuendeleza kipaji chako, unataka pia kuendeleza elimu yako. Ukifika chuo cha Kampala unasomeshwa, ukishasomeshwa pia unaendeleza kipaji chako. Yaani hapa kuna vitu viwili kwa wakati mmoja.
Kwa wakati mmoja.
Yaani unapata scholarship ya kusoma na pia unaendeleza elimu yako. Kwa hiyo Kampala inatoa 50% ya ada. Inamaanisha kama mzazi anakuwa labda anasema mtoto wangu labda kananili sina hela kumlipia shule, lakini akija chuo cha Kampala kinaendeleza vipaji, kinatoa 50% ya ada.
Yeah.
Kwa hiyo mzazi inamletea ule unafuu wa kufanyaje, wa kumlipia mtoto wake ada ya chuo kutokana na kipaji chake.
Kutokana na kipaji chake.
Kwa hiyo kipaji ni ajira, michezo ni ajira.
Sasa unajua hii michezo ni ajira. Wenzetu wanasema michezo ni utajiri. Yaani ukizungumzia billionaires kwenye hii dunia wanatoka kwenye michezo.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Sasa tunarudi hapa. Tunaona hapa Tanzania hizi ajira zinakuwa ni indirect, not direct. Namaanisha kwamba zinakuwa ni yani ni ajira ambazo baada ya kucheza, yani let's say tufanye hivi. Wengi zamani walikuwa wanacheza kwa sababu ana uwezo, anachukuliwa kwenda uhamiaji au anaajiriwa kwenye taasisi labda bandari. Akishapata tu ajira, sasa ishapata kazi tena, sasa anacheza ili iweje? Kiwango kinapungua. Huoni kama hii ndio imeshusha ubora wa Tanzania kwenye netball ngazi ya kimataifa? Kianza kwa
Hii sasa ina tatizo itakuja katika uongozi.
Kama viongozi amkuwa strict na kuwa kali,
Yes.
tumekupa nafasi ya kazi kwa ajili ya netball. Fanya kazi, baadaye tukuone kama zoezi. Lakini kiongozi ukiwa unamwachia tu akishatoka kazini, bwana mimi na kazi zangu, kweli anaua. Kwa sababu anakuwa hatimizi majukumu yake ile mleta pale. Kwa sababu umepata kazi kwa sababu ya netball. Ni lazima kiongozi uwe mkali.
Niliona jeshini JKT na JWTZ kwa timu zao wameweka hiyo ni kama ni sheria.
Ndio.
Wewe ni bondia, umeingia kule sababu ya ngumi. Kule kwenye ngumi kuna ratiba yake. Utaingia mazoezini leo asubuhi, utaingia jioni. Ukidoji, usipoenda kwenye mazoezi unahesabika umetoroka kazini, hujaenda kazini.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio maana hao wachezaji kwenye hizi taasisi za kijeshi wanafanya vizuri, wanacheza mpaka sasa hivi, mpaka wanastaafu wako kwenye ubora. Kwa Kampala tumekuchukua, tumekupa scholarship kwa sababu wewe una kipaji cha netball. Umeishapata kipaji, umeingia chuo sasa. Sio dream tayari imeshakuwa true. Huku kwingine hutaki kujisumbua. Mmeweka unafikiri kwa Kampala ukielezea kwa upande wa michezo kuna mifumo gani kuhakikisha hii kipaji kweli kinaendelea?
Na kwa Kampala kwa kweli viongozi wetu wako makini hicho kitu. Mfanya kazi, mfano kama captain unavyomuona hapa captain Bi Faraja.
Yes.
Yeye amejua kwa sababu ya michezo. Lakini wakati anasoma.
Yeah.
Lakini anapotoka kazini lazima awe kwenye michezo. Na uzuri sisi viongozi wetu anayesimamia sana michezo na humkosi ndani ya viwanja. Na kija pale atakuuliza kocha, mbona fulani simuoni? Kwa kweli hiyo viongozi wetu wanafuatilia sana. Siwezi kumtaja jina kabisa hapa, lakini mwenyewe anajua. Tuna kiongozi wetu yuko Mashipa, au nimtaje tu Boss Peter. Anafuatilia sana michezo katika nani. Hawezi kukuajiri pale akakupa scholarship za kusoma pale alafu sio katika michezo, ni lazima hakosi hata siku moja. Sio, anafuatilia sana sana sana, hakosi. Na lazima aulize kwa nini mfanya kuja. Kwa sababu anajua nimempa nafasi ya kazi, nimempa nafasi ya kusoma. 50% kaitoa. Na pengine unaweza kuwa mchezaji mzuri zaidi, hata ile 50% bosi akakondolea.
Safi sana na inapendeza kuona hivyo. Mtazamaji wa ITV, tunajadili kuhusiana na netiboli na maoni yako tutaendelea kuyasoma. Ramadhani Tualiki anasema wa Ukonga, Mombasa, Dar es Salaam, nadhani serikali pamoja na wadau wa michezo wawekeze. Wadau wa michezo wawekezaji wameupa kisogo mchezo huu. Safi, ameona hilo. Nafikiri wakiweka nguvu huku utapiga hatua. Mimwani Kenneth wa Kishanje Bukoba anasema mchezo huu kwa sasa umekosa mvuto na hili lipo wazi, sio?
Ni kweli.
Lakini kama harakati hizi zitaendelea, niwapongeze sana Kampala. Niliona pia timu zenu mna wachezaji wengi sana.
Sana.
Kuna msemo unasema kila sehemu ukiona mwanaume amefanikiwa nyuma yake kuna mwanamke. Lakini ukikuta kuna wanawake wamefanikiwa, ukiona kuna mwanamke kafanikiwa, ujue kuna mwanaume anazunguka pale. Sio yuko nyuma yake, anazunguka maeneo yake karibu. Unafikiri netball haifanikiwi Tanzania, inakutana na changamoto nyingi Tanzania ni kwa sababu wanaume sio part ya netball? Yaani nikisema wanaume maana yake kuwe na timu za wanaume na ligi ya wanaume ya netball kama ilivyo mataifa mengine, mfano South Africa nimeona wanacheza.
Ipo. Ligi wanaume ipo.
Hapa kwetu nguvu yake, yani unajua ile nguvu kwamba
Na hata hii mashindano ya East Africa. Sasa tatizo hapo ndugu Msabaha, masponsa. Hii kwetu sisi kwa Tanzania ni kwa tatizo.
Sawa.
Masponsa kusponsor mchezo huu wa netball imekuwa tabu. Kama mfano sasa hivi tunajiandaa East Africa. Mwenyekiti sasa hivi anahangaika sana kutafuta masponsa sana.
Sana ya.
Mashindano kesho kutwa, lakini bado ana survive kutafuta masponsa kuweza kusaidia.
Na nilikuwa nazungumza naye pia.
Hawajitokezi. Masponsa wengi wanajitokeza katika michezo mingine. Hakuna sababu ya kutaja jina. Hawajitokezi. Mashirika mengi yako yenye uwezo, makampuni mengi yako yenye uwezo, lakini hawataki kujitokeza katika mchezo wa netball. Na eti kama wanajitokeza, mchezo wa netball ungekuwa uko juu kweli kweli sana.
Sawa sawa.
Hawataki kujitokeza. Labda mimi nitasifia chuo changu cha Kampala. Unaona hao vile walikuwa na South Africa.
Yes.
Ni vijana ambao wanasoma pale. Wameingia kwa 50%. Na hivi ninavyokuambia tushaandaa zaidi ya wanafunzi 15, 16 kutoka mikoani ambao wamemaliza form 4 mwaka huu. Kampala tutawachukua kwa kuja kuanza michezo.
Safi sana.
Na sio netball peke yake. Netball, basket, volleyball, football ya mpira wa wanawake,
Kabadi.
Na kabadi, niliona kabadi pia
Na kabadi tunaye. Bwana. Kwa hiyo Kampala
Ya kabadi iko vizuri, yes.
imeingia
inatoa vitu sponsor zote hivyo vitu.
Pia na football wanawake ipo.
Bwana.
ya wanawake.
Ya wanawake. Hata siku katika mashindano ya sisi ya nani ya TUSA. Timu ya football ndio ilikuwa washindi watatu ya wanawake.
Lakini mna viwanja, yani ile miundombinu pale chuoni ipo.
Ya.
Ipo mpaka na taa zipo.
Ya, kuna kila kiwanja.
Tunacheza mpaka usiku. Tuna michezo yote yuko. Kabaki na kiwanja, netball na kiwanja, basketball na kiwanja, football na volleyball na viwanja na mataa yapo. Watu wanacheza mazoezi mpaka usiku.
Sasa hapa sasa kuna swali lako kuhusiana na hiyo kwamba hawa wengi wanakuja wametoka huko shuleni, huko wamepita shule ya msingi, sekondari, ndo kaingia huko. Nyinyi mnapata changamoto hivi kwa sababu hawa wamejifunza huko, mwingine amekuja huko ishakuwa mtu mzima, kumfanya kuwa mchezaji ni kazi ngumu sana.
Na sidhani kama mtu anatoka sekondari kama mtu mzima.
Yani umri wao kwenye michezo tunasema mchezaji mzuri ili umtengeneze kuanzia miaka 13 mpaka 18. Sasa huyu anakuja mara nyingi mpaka 22. Aishaanza kuwaza vitu vingi.
Hapa 22 bado.
Unapata wachezaji kamili kweli hapa?
22 bado kijana tu huyo. Bado ana uwezo kucheza mpaka miaka 30 au 35.
Ya, tunapata wachezaji kamili.
Kwa sababu ukiona mchezaji mtu mzima kwanza anawatengeza watoto.
Kwa sababu
Okay.
Unajua kijana anapokuwa na mchezaji ambao mkongwe yuko ndani ya timu, kama sisi tupate tunaye mchezaji kwenye Rehema ni mkongwe sana. Lakini ana uwezo kuliko hao vijana. Kwa hiyo vijana wanamuiga yule.
Safi sana.
Kwa sababu wazee waondoe hapa, kuna wazee wengine bado wana uwezo.
Kijiji hakikosi wazee.
Bwana. Akija kwa si wazee. Kwa sababu uwezo kuweka vijana tupu. Mwalimu unafundisha. Unaona, lakini unapokuwa na mkongwe, wale vijana wanasikiza maelekezo ya mwalimu, wanafuata mzee na yule mkongwe jinsi anavyocheza. Mchezaji ana gain.
Sawa, tutaruhusu simu pia na watazamaji watatupigia simu hapa, lakini kwanza tuangalie katika ujumbe wako. Anasema Andrew Julius wa Tegeta Mivumoni, yaani kwa Tanzania tulishashindwa mambo mengi ya kusonga mbele, tunachokiweza sisi haya. Anasema ubinafsi umekuwa mwingi sana, nafikiri naomba nichukue hiyo. Ameandika vitu vingi sana, lakini ni kweli kuna ubinafsi kwenye michezo ambao unaathiri michezo isiendelee.
Katika nini? Katika mchezo gani? Wa netball.
Michezo yote tu, hata nyinyi leo mmo ndani yake.
Ipo sehemu nyingine kuna binafsi. Lakini netball kwa kweli nazungumza kwa uongozi uliokuwepo. Hata mwaka huu, mwaka jana wakati tunaandaa timu ya taifa, viongozi wote walika pembeni, waliachia makocha.
Sawa sawa.
Makocha, naomba makocha tutaulieni majina ya wachezaji.
Mkapewa nafasi hiyo.
Tukapewa nafasi hiyo. Alafu kila kocha akaweza kutafuta majina yake anayaona. Yakaja kulinganishwa. Je, katika makocha wote hawa jina mtu fulani lipo kila sehemu?
Afu ndo kama kapigiwa kura nyingi.
Kama kapigwa kura nyingi. Utakuta hapa yupo huyu, yupo yupo. Kwa hiyo wachezaji wako wamechaguliwa kiuhuru kabisa, tofauti na zamani unasema kuna upendeleo, wanakaa wenyewe viongozi ama na kocha mmoja. Hapana.
Safi sana. Kocha Msabaha, yani ulivyojibu majibu yako mengi yanaleta matumaini kwenye netball. Nafikiri huko kwa makocha wengine utanisaidia kuwapa changamoto hizi. Nije kwako, nyi wengi ni wachezaji kwa sasa na mnakuwa wasomi.
ndio.
Mnajiandaa vipi kuinyanyua netball? Manake wanalalamika sasa hivi. Udhamini umekuwa kama umewapa kisogo. Sasa wengi mkitoka huku chuo mmepata scholarship kwa sababu ya netball, mmeingia mmesoma, umeshapata umegraduate labda bachelor yako. Umeenda kuwa mkurugenzi kwenye kampuni fulani, afu hutaki hata kuishawishi kampuni yako ije isaidie netball. Yaani mmejiandaa vipi kuinyanyua netball na itumike njia gani kutoa wasomi hawa waje waendeleze hii chain ya netball kufanikiwa?
Netball ili iweze kukua unahitaji pia masponsa. Like Kampala kama tulivyosema, chuo chetu cha Kampala.
Yes.
Yaani Kampala inakuza vipaji vya wanamichezo. Ndio maana inaonekana kama vile wachezaji wanafanyaje, wananyanyuka pia kielimu na pia kimichezo zaidi. Kwa hiyo makampuni mengine pia yaige mfano wa chuo cha Kampala. Kwa sababu kila unapoenda mtaani, kama kwa mfano labda tukienda kutafuta wachezaji, mchezaji sawa, unakuta mtu ana uwezo wa kucheza, lakini anakuwa hana yule mtu wa kufanyaje, wa kumpush, kumsaidia kwamba mimi na kipaji changu nitakipeleka wapi?
Kumsupport, yeah.
Kwa hiyo sasa sisi kama chuo cha Kampala kinamsaidia mchezaji kuweza kutimiza ndoto zake.
Sasa ndo hapo na nije pia kwako coach kwamba tumemchukua huyu mchezaji kwa sababu yeye ni ana uwezo kwenye michezo, tumempa nafasi ya kusoma.
Naam.
Ndio.
Lakini huyu kasoma sasa. Baada ya kusoma kaajiriwa kwenye kampuni fulani, yupo kitengo kikubwa. Ile kampuni inataka kujitangaza, lakini yeye mnamwandaa vipi kuwa kuwa sehemu ya netball, yani kiasi kwamba hata akitoka kwenye ngazi hiyo ya kielimu akaenda kule kiutawala kwenye taasisi anayofanyia kazi, ioane na hiki ambacho kinahusu netball, nayo ni miongoni mwa watu ambao wanakuja kuiendeleza netball, kuwe na hiyo cycle.
Unajua mtu kama yule ni kumvuta kuwa naye karibu, kwa sababu tayari ameshakuwa katika ngazi ya kubwa ya juu, lakini kama mtakuwa hamwezi mkamvuta, hamwezi mkamshawishi, na hivyo anaweza akajisahau netball. Lakini kama mtakuwa naye karibu, mkamuita, mkamueleza, mkamwambia matatizo yenu na nini na nini, na yeye atajiona miongoni mwa watu wa netball. Kwa hiyo anaye atajitutumua, kuna ngoja na mimi nisaidie netball kwa sababu nimetokea huko japokuwa niko ngazi ya juu. Lakini mkimsahau naye atakusahaulini. Lakini jitahidini kumvuta kwa naye karibu.
Sasa kwa Kampala nyinyi mmechukua dhamana hii. Mnawainua, mnawachukua kwa sababu wasome. Mnafanya hivyo?
Vibaya sana.
Ndio.
Kabisa.
Sio tunafanya vibaya sana.
Madam ananiambia kwa uhakika hapa. Ndio.
Ndio maana tunatafuta vipaji vya damu changa, ndio maana tunawapa 50% ya ada, wanakuja wanasoma. Wakishasoma pia wanaendeleza vipaji vyao.
Safi sana. Ni Faraja Selestina, ni nahodha wa timu ya Kampala, lakini pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya netball Tanzania. Lakini nipo naye kocha Ahmed Msabaha, ni mwasisi wa netball, lakini pia anafundisha kwa sasa timu ya Kampala ya mchezo wa netball. Mimi ni Khalidi Msabaha, na sasa tuangalie katika namba ya simu na kuruhusu upige simu hapa studio. Nambari ya simu ni 0767444701. 0767444701. Piga simu, punguza sauti ya runinga yako ili tuweze kusikilizana vizuri kabisa, lakini changia maoni yako kuhusiana na netiboli, na maoni yako yatakuwa na tija na yatasaidia hata kwa uongozi. Na uzuri wa bahati ni kwamba tulikuwa tuwe naye hapa mwenyekiti wa chama cha netiboli Tanzania cha NETA, lakini amepata udhuru kidogo kwa mambo ya kiutawala, lakini pia naye anafuatilia kipindi hiki, naye pia ataandika maoni na anaendelea kuyafanyia kazi kuhakikisha mchezo huu unapiga hatua hapa nchini. Anasema ni Jack Jackson Nko wa Arusha, Tanzania. Mimi naona mchezo haujapanda bado. Anasema kuna jitihada zinahitajika ziongezwe zaidi ili mchezo upige hatua. Mara ya mwisho tulishiriki mashindano ya Afrika Mashariki, yalifanyika ilikuwa Kenya.
Kenya
Tulikuwa katika nafasi gani? Maana tukizungumza Afrika Mashariki, kinchi,
kinchi timu. Kwa sababu tulikuwa na timu
Tulienda nchi ya Tanzania lakini timu tofauti tofauti.
timu ya Zanzibar ilikuwepo, si ndio?
Zanzibar hawakushiriki.
Yaani namaanisha kwamba timu yetu ilikuwa na wachezaji jumuishi pia kutoka Zanzibar.
Sababu hiyo inahesabika kinchi. Kama safari hii kuna nchi ambayo inakuja Kenya, Uganda, Tanzania, Malawi, Zimbabwe, Tanzania bara na Tanzania kisiwani.
Timu zaidi ya 5.
Na kila nchi zimealikwa timu zaidi ya 6. Sasa inategemea timu nchi jinsi zinavyotoa hizo timu. Unaona?
Yaani mashindano kwa ujumla, nafasi yetu uliionaje kwenye mashindano yaliyopita?
Sio tunasema
Kwa sababu inawezekana tunashindana, lakini wewe ukiangalia wenzetu wanavyocheza ni sisi kama bado tuko nyuma, au wenzetu wanavyocheza sisi kuna kitu tukiongeza tunaweza tukawazidi. Mliona nini kiufundi
kiuchezaji tunaweza tukawa tumelingana Afrika Mashariki.
Afrika Mashariki?
Ila katika nchi kama Uganda wametuzidi sisi kwa sababu ile kufanya mazoezi ya muda mrefu. Sisi tunafanya mazoezi ya muda mfupi. Na ndio maana sisi tulikuwa tunacheza nao, unakuta mwingine inafika kipindi tunakwenda nao sawa sawa game 30 30 40 40, lakini inafika dakika za mwisho zile unaweza kutokana na ile uwezo ambao kimazoezi ulikuwa nao, fitness ulikuwa nayo.
Nikukatishe kidogo, pokee simu ya Andrew kutoka Masasi, takuja tuongee zaidi. Andrew, karibu sana kutoka Masasi.
Habari yako wewe?
Salama kabisa, habari ya kwako?
Bwana Msabaha akasema hivi mchezo wa netball umeshuka kwa sababu viongozi hawawashirikishi vyema wachezaji. Ndio matatoka huyo kocha anaongea, nimemsikiliza huko nyuma, kulikuwa na msisimko mkubwa na ushindani mkubwa. Sasa hivi ule ushindani haupo, ndio maana mchezo wa netball umeshuka.
Sawa, asante sana Andrew.
Haya.
Andrew anasema wachezaji pia washirikishwi. Wachezaji mna ushirikishwaji wao ukoje katika kuparticipate katika maeneo mengi kuhakikisha netball inapiga hatua?
Ushirikishwaji wa wachezaji ukoje kwenye netiboli? Nyinyi ni wa kuitwa tu kwenye timu ya taifa, mnaenda mnacheza, au kuna baadhi ya mambo mnashirikishwa kuhakikisha netiboli pia inapiga hatua na hata changamoto za kutatua kwenye mchezo huu?
Sisi kama wana michezo huwa tunaitwa. Huwa tunavyoshiriki kwenye haya mashindano ya ligi huwa tunachaguliwa. Tukishachaguliwa huwa tunaitwa. Tukiitwa tunakaa kambi, tukishakaa kambi ndo mnajiandaa na mashindano ya.
Ushirikishwaji wake ukoje katika pengine viongozi kuna mahali wanakwama wanawatumia pia maarifa yenu?
Hapana.
Kocha, kuna haja ya kuwashirikisha wachezaji katika kutatua hizi changamoto? Yaani kama sasa hivi tunasema netball haipati udhamini, kwamba kuna wakati inabidi tutumie akili za hawa wachezaji, inawezekana nao wanaona tufanye nini ili tuweze kupata udhamini.
Ni sawa. Ni kuwashirikisha mara sana, inatakiwa mara nyingi kuwaita na kuwa nao pamoja. Tusingoje mpaka timu ya taifa inavyokuwataka mnaita pamoja.
Unavyokuwa na wataka.
Nataka mnaweza mkakaa mkawaita wana michezo wote, mkakaa nao mkataka kujua mawazo yao. Unaona? Wanaweza kutoa kitu kizuri ambao nyie viongozi hamko nacho, hata si makocha mwingine hatuko nacho. Wao wakatoa wazo zuri. Kwa hiyo inatakiwa tuwe tunawakutanisha hao na michezo mara kwa mara ili kuweza kupata mawazo yao. Sio kitu cha timu taifa tu pekee yake, hapana. Wakala kusema ni kweli ushirikishaji wa watu wana michezo utasaidia sana kutoa mawazo mengine ya kimichezo kwa mbele.
Lakini unafikiri iko haja ya kuwa na kamisheni ya wachezaji wa netball, yaani kuwe na umoja wao? Sasa walau itakuwa na nguvu kama mlionao nyinyi makocha, mna umoja wenu, kwa hiyo hata mnapata nafasi nyinyi ya kuchagua wachezaji, yanakuja majina kwenu, kila mmoja anakuwa anaweza kuchagua wachezaji huyu huyu, au wao kwa sababu hawana ule umoja wao ndio maana unaona ushirikishwaji
Umoja hapana, kuna umoja wana michezo upo, wana group lao kabisa. Wana group lao kabisa wana michezo. Walikuwa sasa hivi wanacheza na mpaka wale staff wapo na bado wanatoa mawazo yao.
waliostaafu.
Labda baada ya msabaha ni kitu kimoja kingine naomba Chaneta labda ukifanya hivyo.
Yes.
Akitatizo makita itakuwa ni kifedha. Ukizama ligi zetu kama vile Kenya au Uganda au Malawi, wanacheza kama una football home and away.
Inachezwa msimu mzima.
Wanacheza mzunguko wa kwanza wote unakwisha. Au anarudi tena mzunguko wa pili. Pale competition ya mchezaji inaipata na mchezaji kwa anakuwa yuko fit. Lakini sasa utakuta mageti timu ziko 8 au 7 zikicheza, kapatikana bingwa tumemaliza. Kwa hiyo hata ule uwezo wa mchezaji kwenda juu unakuwa haupo.
Inakuwa ni muda mfupi,
Wenzetu wanacheza ligi mechi nyingi.
mechi nyingi.
Alafu kuna mzunguko wa kwanza na mzunguko wa pili ndio mpaka anapatikana bingwa. Sio mnakaa mzunguko wote papa siku 10 zima amepata bingwa tena anakwenda. Pale sio kidogo tunashinda na wenzetu. Wenzetu ukienda Uganda hicho kitu hakuna. Wana ligi nje na ndani. Bwana. Unacheza leo na huyu, kesho unacheza na yule, kesho kutwa unarudia tena naye yule yule.
Faraja, hii ni kwa namna gani imeathiri ya kutopata michezo mingi?
Vitu ambavyo tumeathirika sisi wachezaji ni kuto kufanya vizuri pia, kwa sababu kama mkiwa mnacheza tu mnakuwa mzunguko mmoja kama kocha alivyosema, inatakiwa tupate labda mizunguko iwe miwili.
Yeah.
Kama ikiwa mzunguko mmoja inamaanisha kwamba mnakutana tu mara moja. Ina maana kwamba mkifungwa ndio inakuwa basi tena. Ina maana kwamba ikiwa mizunguko miwili itasaidia pia, hata kama ile timu ambayo labda kwa mfano tumecheza labda let's say na TAMISEMI imetufunga mzunguko wa kwanza, lazima sisi tutakaa chini kama viongozi.
Nikushikilie, nikupumzishe kidogo hapo tarudi.
Okay, sawa.
Karibu maji pia. Maji haya ya Kilimanjaro yapo kwa ajili yetu. Mimi ya kwangu nimefungua. Tupokee simu ya Rafael kutoka Mto wa Mbu. Karibu sana Rafael.
Asante sana. Mchango wangu kwamba mimi nakuangalia kwa kweli mpira wa Tanzania kidogo unakuwa chini, na sababu zake za kuwa chini ni kwa sababu naona kama viongozi wa timu wanakuwa wanawajibu wachezaji. Kwa hiyo wachezaji wahamasika sana na wao wanajituma, kutokana na viongozi. Maana naona kama viongozi wa timu wanadhoofisha mpira wa Tanzania. Viongozi wenyewe wanakuwa wako juu zaidi ya wachezaji. Sasa mchezaji hawezi kujituma, huo ndio mchango wangu.
Safi sana. Asante sana kutoka Mto wa Mbu Rafael, maoni yako yamefika na viongozi wamesikia na wanayafanyia kazi. Asante sana.
Sawa kabisa.
Asante. Lakini na message hapa ya kwake Pasco Malago, anasema ni wa Nyanda Gibo wa Kanyama, Kisesa, Mwanza. Nyanda Gibo wa Kanyama, Kisesa, Mwanza, ameandika hivyo. Anasema mchezo wa netiboli umesahaulika. Anasema wadau wa Wanaowekeza kwenye soka wawekeze hata kwenye netiboli ili mchezo huo uweze kukua. Safi.
Ni kweli.
Na unafikiri netiboli, viongozi wa netiboli, kama ukiwa kama muasisi sasa, kuna haja ya kutengeneza ushirikiano na vyama vingine ambavyo vimefanya vizuri ili kufanana nao?
Naam.
Nasema kama huwezi kushindana nao basi ungana nao. Yaani kwa mfano engo ya udhamini tunaona kwenye football huko wanafanikiwa sana.
Hiyo wazo zuri sana.
Inawezekana wale maafisa masoko wanaotumika kwenye shirikisho labda la mpira wa miguu waungane na hawa waliopo kwenye netball, wawashauri, sisi tunafanya hivi, nyinyi mkifanya hivi mnaweza mkafanya.
Aseo Msabaha, hilo wazo zuri sana ndugu mwandishi. Hiyo kuweza kushirikisha na viongozi wengine mkawa pamoja inaweza kutusaidia katika mchezo wa netball kuliko ambao kusema tuko wako wenyewe kwa wenyewe tu. Bwana, unajua mnapokuwa na chama kingine cha football au mwingine mtapata mawazo, unajua wao mwingine wanapita njia gani, wanafanya kitu gani mpaka wanapata masponsor. Hii ni wazo zuri na ningewashauri chama cha netball wafanye hicho kitu. Bwana, tunaweza tukapata mwamko, tukapata na sisi watu kuja kutupushi. Kwa sababu akili ya huyu na huyu mkichanganya pamoja kuna kitu kinatengenezeka kuliko kila peke yako au wazo la peke yako. Kwa sababu wenzetu washapiga hatua kwa juu zaidi. Wanaweza kutusaidia njia, jamani, tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye. Hilo ni wazo zuri kama unaweza kuunganisha wakati kitu kimoja.
Sawa, Faraja. Hii inaweza ikawa ikakata mzizi wa fitna wa changamoto za kifedha kwa netball, unafikiri?
Ndio.
Kama tukitoa hizi nafasi kwa viongozi kushirikiana.
Ya viongozi washirikiane tu, wapeane channels jinsi gani wanaweza kupata sponsor.
Safi sana. Anasema ni Sharafi Hamisi Mbotole, anasema kutoka Lindi, Ruo. Anasema viwango vyake ni vya wastani. Mchezo wa netball viwango vyake ni vya wastani. Kwa hiyo inawezekana pia kuto kufanya vizuri, kutokuwa katika renki nzuri kimataifa inafanya hata kimasoko netball wawekezaji wadhamini wapungue. Pokee simu ya mtazamaji wetu Rwambo kutoka Kilimanjaro, karibu sana.
Halo, habari za sasa?
Salama kabisa, habari za huko Kilimanjaro?
Kilimanjaro shwari kama ulivyo kawaida.
Safi sana, karibu sana kwenye meza huru, tunajadili netball.
Asante sana bwana. Tunayo furaha kubwa sana baada ya kugusa hiyo mada. Binafsi imenikumbusha siku nyingi kidogo, lakini nisimulie machache kwa sababu Kiswahili huwa hakiishi. Tulikuwa tunapendekeza kwamba kama basi serikali itaona ni jambo jema na jambo la heri, waunde taratibu kutoka kwenye mashule, maana walimu wanawaona pia, wafikia wale viongozi mbalimbali wa mikoa, wilaya, wana uwezo pia kuwasupport wanapoenda sekondari, hali kadhalika wanapomaliza alipoishia, basi wanaona kwamba alikuwa ni kipaji hiki na hiki, kwa ajili ya kufanya hizi timu zetu za taifa kukaa imara na kufanya nchi ifahamike zaidi kulingana na vipawa walivyo navyo vijana.
Safi sana, asante sana ndugu yetu kutoka Kilimanjaro.
Asante sana bwana, sana na kazi njema. Tunategemea kuona matokeo baada ya mazungumzo na meza huru.
Safi, asante sana. Na hapa Meza Huru huwa tunazungumza changamoto zote ambazo zinasaidia taasisi mbalimbali kuhakikisha michezo inapiga hatua, na hususan kwenye michezo wamenufaika sana kupitia Meza Huru. Changamoto nyingi zimeibuka. Nilikuwa na watu wa TAF kule wanasema bana, nyinyi mmetusaidia, sasa hivi tunafanikiwa. Yaani sasa hivi wakitaka kitu hawapigi kelele kama ilivyo zamani. Nafikiri tunaamini netball pia mtafanikiwa.
Inshallah.
Unafikiri sababu ya netball kushuka tuliacha isichezwe zaidi mashuleni? Nikianza kwako nahodha Faraja, kwamba ngazi ya mashule netball ilianza kushuka ikawa haichezwi kwa ushindani huo, ndio maana tunaiona hata huku mtaani haipewi nafasi kubwa kama ilivyokuwa zamani.
Mimi na imani sasa hivi netball sasa hivi ndio imeanza kutangazika kwa sababu si ilikuwa imeshuka zamani. Sasa hivi vipaji vishaanza kuibuliwa. Kuna Umistashumta huko shule za msingi, shule za msingi wanaenda wanaona pia vipaji vya wanafunzi huko. Kuna UMISETA, michezo ya sekondari UMISETA. Kuna mashindano ya vyuo. Kwa hiyo kwa sasa hivi kama netball zamani ilikuwa imelala, sasa hivi kidogo inaanza kuinuka inuka. Vipaji vinaanza kuonekana kwa sasa hivi. Kwa hiyo ilikuwa
Kwa maana hiyo ni kwamba yalivyoondoka yale mashindano mashuleni, kwa namna moja ama nyingine yalichangia pia netball kupotea.
Ya kama mashindano yanakuwa hamna, Yaani sidhani kama kuna kitu ambacho kinaweza kikaonekana tena hapo. Lakini kama mashindano pia yanakuwa yanarudi, netball pia inaanza kuonekana tena.
Hii ubishi hii kweli. Mashindano kwa sababu michezo imetoka mashuleni tu michezo mingi ikashuka.
Kweli michezo imeshuka kutoka mashuleni kwa sababu kuna kipindi hiyo michezo ilifutwa kabisa kwa sababu nakwambia watoto wanataka wasome. Unaona? Na vile vile hata mashuleni sasa michezo inakuwa imedidimia kidogo. Utakuta viwanja vyenyewe vya mpira sasa hivi vyote vimejengwa. Hasa mtoto pa kuna kuchezea hana.
Yeah.
Zamani hata kukumitaani utakuta kuna nafasi watoto walikuwa cha netball, timu za shiriki mpaka daraja ya kwanza zinashiriki katika mashindano ya nini. Lakini sasa viwanja vyote vimejengwa, vimejengwa, vimejengwa. Kwa hiyo hata kumitaani ile changamoto watoto kusema kwa zamani ile hamasa haipo. Zamani kila wilaya, Magomeni, Temeke, Kinondoni, una viwanja vya netball. Utakuta wana taasisi wanacheza, watu mitaani wanacheza.
Na wenyewe wanacheza
Lakini shuleni viwanja vimejengwa, vimeuawa, majumbani viwanja vimekufa. Kwa hiyo mchezo mama ushuke kidogo. Na ile serikali itabidi onani watuangalie, watupe nafasi ile open space vijana wajitoe.
kabisa.
Wao wanafanya mazoezi za jioni, wanafika jioni hana pa kwenda. Harudi shuleni hana pa kwenda. Shuleni uwanja hakuna.
Moja kati ya vitu ambavyo wamefanikiwa nchi kama South Africa, Namibia, Angola, Botswana. Wenzetu nitakuja na nipokee kwanza simu ya mtazamaji wetu Beatus kutoka Iringa. Karibu sana.
Asante, asante.
Karibu sana Meza Huru. Karibu sana.
Asante sana.
Tunajadili kuhusiana na netiboli. Karibu sana kutoka Iringa, tupe maoni yako.
Maoni yangu ni kwamba huu mchezo wangeupromote. Yaani bado watu hawajaufahamu. Kwa mfano mimi naye ufahamu mpira wa miguu kwamba mpira ukitoka najua ule umetoka.
Yes.
Offside najua offside. Kwa nafikiri wangeupromote, wangeujua vizuri, basi nadhani siku wanakuwa wanakuwa wanajua.
Safi sana. Imependeza kusikia hivyo. Asante sana kutoka Iringa.
Asante, asante.
Haya. Umeona swali lake limeibua tena kitu. Mi tunafanya utafiti hapa, nafikiri vitu vingi vitakusaidia kocha na utaviwasilisha kwenye kabineti yako ya makocha huko mtaa. Mtapata majibu ya kuinua netball. Anasema huu mchezo ungepromotiwa, yani watu wengi hawajui hata mchezo unachezwaje, una sheria gani na nini. Watu hawaelewi. Kwa hiyo ni ngumu kuufuata. Lakini jibu lake pia uligusa kwenye eneo la miundombinu.
Yeah.
Kwa hiyo unafikiri tukiweka viwanja vya wazi vingi, yani hata mtu akiwa anapita barabarani Mwenge hapa akifika anaona kuna watu wanacheza pale, asimame ashangae kidogo.
Yeah. Na zamani ilikuwa hivyo.
Mbona zile karata tatu zile za nini ile? Nani kaona watu wanachanganya, watu wamejua sheria zake. Kwa sababu wengi wakifika anachungulia anaangalia.
Ndio hicho ndugu mwandishi. Zamani viwanja vilikuwa vingi na kwa hiyo unakuta mtu nje, watu mtaani, watu kina baba kina mama wamesimama wanaangalia vijana wanavyocheza.
Kwa hiyo ananogewa pale pale.
Sasa wananogewa. Alafu kingine naweza tukakodi hiyo nani watu wa vyombo vya habari. Mnatangaza sana michezo mingine mnaionyesha, football inacheza, michezo gani inacheza. Netball inapocheza kama kesho kutwa mashindano East Africa.
Yeah.
Tunaomba vyombo vya habari vichukue live vionyeshe ili nchi nzima waone.
Watu waone.
Lakini sasa watatoa na vyombo vya habari fulani na fulani kacheza Kampala kamfunga TAMISEMI, TAMISEMI kamfunga
Watu inaishia tu kamfunga kamfunga.
kamfunga. Katika haionyeshi live.
Yeah.
Ionyeshe live. Mashindano tangu mwanzo na na mpaka zamazika zionyeshe live.
Ni kama sisi, ni kama yani tuseme kwamba unajua sisi hapa ITV hatubagui michezo, ndio maana nyinyi mpo hapa pia sasa hivi.
Watu wataona. Najua.
Alafu inasaidia. Nimekuja kubaini kwamba Tanzania kuna vipaji vingi, kuna watu wanapenda kucheza michezo mingi lakini hawajui waanzie wapi. Kuna mtu anakuja anakupigia, kuna mtu alishanipigia simu hapa anataka acheze riadha sababu anajua ITV wanakutana na viongozi wengi wa riadha.
Ndio.
Kuna mtu anakuambia mimi bana ni muogeleaji, niunganishe na sehemu yote tu, mimi ni klabu yoyote nifanye mazoezi, mimi ni mchezaji mzuri, napenda kuogelea.
Ndio.
Kwa na tumewapa nafasi, wamepata nafasi na wengi wanafanya vizuri. Kwa nafikiri na vyombo vya habari vina wajibu kwenye hili, sio? Lakini na nyinyi mna wajibu kuvifanya vyombo vya habari viwasaidie, yani mjiweke karibu navyo, sio?
Sasa
Kama unavyofanya Msabaha, kikaa kidogo bana Msabaha, mimi timu yangu inaingia kambini leo.
Vizuri pia. Kwa namna gani miundombinu imechangia kushuka kwa netiboli? Yaani leo hii umeisha shuhudia kuna vipaji ambavyo vimekata tamaa kwa sababu hamna pa kuchezea. Kweli?
Ni kweli. Serikali ingetengeneza viwanja kama kocha alivyosema, serikali ingetengeneza viwanja, kwa hiyo inamaanisha kwamba watu watakuwa wanaenda kufanya mazoezi hapo kwenye hivyo viwanja. Na pia so viwanja ndio sawa vinaweza vikawepo, ila sasa utakuta wazazi wengine wanaonyima watoto nafasi ya kwenda kufanya hayo mazoezi. Wazazi hawapendi labda watoto waende wakacheze, wanahisi kwamba wakicheza labda watafeli. Sio kweli kwamba ukicheza eti kwamba utafeli, hapana. Kuna ule muda wa kusoma na muda wa kwenda kufanya mazoezi.
Sawa sawa. Sawa, bado tunajadili kuhusiana na netball na changamoto zake tutazigusa hapa. Ziko nyingi sana mtazamaji wa ITV, na wewe pia utapiga simu kupitia 0767444701. Tutapokea maoni yako na utajikita kwenye mada yetu. Nilikuwa nagusa moja kati ya mataifa ambayo yamepiga hatua ni haya ya kusini mwa Afrika. Alafu bahati nzuri sana sisi tupo kwenye ule umoja wa SADC.
Ndio. Ndio.
Na sisi tunabidi tunufaike nao bana. Wenzetu wameweka utaratibu mzuri. Yaani hizi sehemu zenye zile recreation, sehemu za kujidai, kuenjoy zimekuwa ni nyingi, lakini zinahusisha michezo. Mfano sehemu zenye masupermarket zile mall, unakuta kuna viwanja vya netball, basketball, tennis.
Sasa.
Yaani kila sehemu unakuta wametengeneza maeneo hayo. Labda tuseme labda Mlimani City pale unakuta kuna netball, basket.
Sasa.
Sisi huku tuna changamoto hiyo sana, hatuna. Na mtu akitaka kucheza netball anayetoka Mwenge aende mpaka Temeke au aende Mnazi Mmoja au Gongo la Mboto. Miundombinu ya viwanja imekuwa mbalimbali.
Hiyo ndio changamoto kubwa.
Ya na yenyewe ni kwa namna gani inawatesa nyinyi makocha katika kupata wachezaji? Maana yake miundombinu yetu sisi haiungani. Yaani mtu anayekaa Mwenge aende Gongo la Mboto kisa kucheza netball, bora agaili awe hapa.
Hiyo sio inatutesa, unajua hata zamani timu ya taifa zilikuwa zina wachezaji wengi walikuwa wanapatikana wanatokea timu za mitaani. Labda nitakuchukulia mfano mdogo tu. Kuna mchezaji mmoja kwa makini kina Matarena hawa. Tuko nao tangu wadogo. Wameanzia mitaani, wameanza kujulikana mitaani mpaka wanakwenda juu huko. Ilikuwa kila sehemu unapokwenda kuna viwanja vya netball. Mfano kama mimi niko Kampala.
Yeah.
Jumamosi na Jumapili niko free. Na kwa sendi Kampala. Ningekuwa na viwanja vya nyumbani
Hivi pale Magomeni vipo viwanja? Pale
vimekufa vyote. Mimi nyumbani na mipira, na jezi, na kila kitu, na bibs, kila kitu, lakini timu ya mitaani sina.
lakini Magomeni hamna tena viwanja pale.
Hakuna. Hakuna. Ndio sasa hivi nimeona umetengenezwa mmoja katika na nyumba za Mheshimiwa Magufuli hapa.
Hili Magomeni pale nani port.
Sasa ndio umetengenezwa uwanja mmoja pale. Unaona?
Lakini kuna urahisi wa kuingia kucheza au ndio ile ukifika mlinzi anakuambia haturuhusu?
Sasa hapo ndio inakuwa changamoto sasa. Na hata pale garden pale karibu na nani wilayani wametengeza uwanja, lakini nao kuingia vile vile na shughuli. Sasa utakuta vimetengeza uwanja lakini kuingia kote shughuli. Unaona? Mashule ndio washajenga madarasa kote, hakuna viwanja. Zamani tulikuwa tunapata nafasi mashuleni tunakuwa tunacheza, vijana wana pass time pale.
Safi sana.
Bwana. Tengeza miili yao, wanatengeza vipaji vyao, lakini sasa hivi hakuna.
Nafikiri serikali inaona pia hili. Tuna makocha ambao wana nia ya kuendeleza netball lakini bado miundombinu kuna changamoto hiyo kubwa. Wizara wana kazi kubwa ya kufanya na Baraza la Michezo la Taifa BMT wanapaswa kulitilia mkazo sana hili la netball. Na ile dhana ya wachezaji, amezungumza hapa nani Faraja kwamba wazazi wamekuwa wazito sana kuwatoa watoto wao kucheza. Siku hizi ipo.
Kwa sasa hivi kidogo ile imepungua. Kwa sababu unajua sasa hivi mchezo ni ajira. Unajua kabisa mchezo wangu akicheza netball atapata ajira. Unajua zamani netball watu walikuwa wanacheza kwa kujifurahisha. Lakini sasa unajua kabisa netball sasa hivi ni ajira.
Sio kwamba zamani ndio ilikuwa netball ajira, akicheza ataingia TAMISEMI, atatoka huko ataenda.
Hata kuna kazidi. Sasa hivi unajua kwanza netball hata kama hajapata ajira, timu itakumchukua itabidi mbona una kiasi gani unichukue?
Kwa hiyo inalipa sasa hivi.
Shekhe. Sasa hivi mchezaji humchukui bila yeye akwambia milioni mna ligi ya nini? Milioni unayo?
Kumbe kuna signing fee.
Sasa timu zote hivi tunavyoshiriki ligi na zote unavyoziona zote za shiriki sasa hivi. Kila timu tayari ishachukua chaji huku na huku, lakini mtu anajua kabisa huyu unanichukua unalipa bei gani. Kwa ndio maana mtu hata mzazi wangu mama nikufanya imenichukua.
Aha.
Imenipa 800,000 ya milioni.
Nimepata milioni ngapi?
Mama anayechukua 400,000, mimi 400,000 nafanya. Mzazi anasikia raha. Sasa hivi timu zote zinalipa.
Bana Faraja, kumbe huku mambo mazuri. Kesho mimi mwanangu akitaka kucheza mimi nisimzuie acheze.
Usimzuie tena, mlete chuo cha Kampala.
Acheze.
Atacheza na scholarship atapata.
Mfano naona bwana Msabara kuna kitu kimoja.
Sasa.
Umeona Kampala pale. Mtu anasoma pale. Lakini unaweza kasoma. Ukifanya vizuri masomo yako unabakishwa pale pale Kampala, unaambiwa ndio fanya kazi hapa hapa.
Na uhakika wa ajira tena.
Yaani upo hivi ninavyokuambia hivi, juzi juzi kuna chaji kama tatu wawili wa basket wanamaliza chuo, lakini ukishafanya interview kwa sababu wanapata kazi pale pale, hawaondoki tena.
Wanafanya kazi. Bana hongereni sana. Niki mkuu wa chuo cha Kampala bana, mimi nimpe hongera zake kwa huu utaratibu aliokuja nao. Nafikiri utasaidia sana kunyanyua michezo. Wenzetu wanafanikiwa. Mara ya mwisho niliona Botswana wamefanikiwa ngazi ya vyuo mpaka wana waogeleaji wazuri wakati nchi haina bahari. Kwa sababu vyuoni huku wametengeneza mabwawa mabwawa. Kila sehemu kwenye supermarket mabwawa.
Sasa labda na kingine na sio kusoma tu. Kuna wengine tukapata tunawaajiri sio wanafunzi.
Lakini watu wanatoka, anaondoka.
Wanakuja kuajiri kufanya kazi na kucheza netball.
Na anacheza netball.
Tunao.
Okay.
Tunaongea na pale pale chuoni.
Kwa sababu anafani tu hiyo, lakini anafanya kazi chuo kikuu.
Anafanya kazi jioni tena basi hatoki mbali, wanakaa mimi ndani.
Safi sana, safi sana.
Na sio netball tu, michezo yote.
Mchezo yote.
Yote.
Football, volleyball, basket,
Volleyball wanakaa pale pale.
Mpaka kabadi mna.
Mpaka bado iko tunaye sisi pale.
kabadi na football wanawake.
Wote wanakaa pale.
Safi sana. Kwenye michezo kiukweli sasa hivi tunaanza kwamba nataka niangalie hapa. Unafikiri tunaathirika na sera ya michezo Tanzania kwamba kumeshaibuka kwamba sera yetu bwana imepitwa na wakati. Sera yetu inatambua tu michezo ni afya, basi michezo ni ajira, imetoka. Lakini wenzetu wameshaitambua kwamba ni sekta ambayo inagusa maeneo mengi. Ni sekta ambayo inaweza ikatumika kama sehemu ya kunyanyua uchumi. Ndio maana michezo inaathirika. Yaani kwa mfano bado ule uzito sio mkubwa, ndio maana hata uwekezaji wa huku unakuwa mdogo. Unafikiri tubadilishe sera sasa
Twende taratibu. Maana tuseme tutakumbuka tubadilishe sera haraka haraka, tutafeli. Twende hatua kwa hatua, tutafika kwa tunakotaka.
kwa watu?
Tuseme kabla pa tubadilisha sera tufanye hivi. Baada ya hapo pale tutaweza tukaporomoka. Twende hatua kwa hatua, tunabadilisha kidogo, tunakwenda kidogo, tunakwenda kidogo, mpaka tutafikia pale tunapotaka kwenda.
Kwa hiyo huko tusiguse kwanza. Kwenye tusibadilishe sera.
Tubadilishe kidogo kidogo, tunakwenda kidogo kidogo.
Aha.
Tusibadilishe kwa pupa.
Kwamba tunaweza tukaanguka.
Tukateleza tukaanguka kabisa.
Watoto ambao wanaweza kaangukia pua. Sawa. Na nikukumbushe tu mtazamaji kupitia Facebook pamoja na X, ITV Tanzania, ITV TZ kwenye Instagram pia, na maoni yako nitayasoma hapa kupitia Meza Huru. Ni Netiboli tunajadili. Mimi ni Khalidi Msabaha, niko naye kocha Ahmed Msabaha wa jina langu huyu, lakini ni mwalimu na muasisi wa mchezo wa netiboli, lakini kwa sasa anafundisha timu ya chuo kikuu cha Kampala, lakini pia ninaye mchezaji wa timu hiyo na nahodha wa timu hiyo, lakini pia nahodha wa timu ya taifa Faraja Selestina. Tunazungumzia kuhusiana na netiboli. Kuna kautafiti bana nilikafanya.
Naam.
Majibu yake yakaja hapa kwamba wakati ule michezo inaondoka mashuleni, sisi tulikuwa bado tuko shule, tulikuwa wadogo wadogo.
Ndio.
Inaondoka mashuleni, sisi tulikuwa tunapiga mwingi sana, tulipata tabu sana. Nani anakuona? Yani wewe cheza, lakini nani anakuona? Hamna platform ya kuonekana, hakuna UMISETA, hakuna UMITASHUMTA. Baada ya pale kutoka, kulikuwa na michezo mingi ilipotea, yani iliathiri hata basket. Maana nakumbuka mimi nilikuwa nacheza sana basket, iliathiri sana vipaji vingi kuonekana. Umeona? Sasa wenzetu wa football wamefanikiwa kwa sababu gani? Ni mchezo ambao umegusa hisia za mashabiki wengi. Yaani inawezekana Tanzania tusiwe na timu bora, lakini kuna mtu ni Mtanzania lakini anashabikia timu ya England.
Ndio.
Umenielewa?
Ipo hiyo.
Inawezekana Tanzania tusiwe na klabu bora, lakini Tanzania kuna mtu ni shabiki wa timu ya Simba au Yanga, ila ni shabiki wa Manchester United, timu ya nje.
Ya nje sawa.
Kwa mpira ulikuwa ni mchezo ambao unazungumzwa sana mpaka ngazi ya mitaa huko, kiasi kwamba michezo mingine haizungumzwi hivyo. Yaani leo hii mtaani ilikuwa mtu hawezi hata kufuatilia netball, hawezi kufuatilia hata kombe la dunia ya netball, timu ya taifa imeenda, hawezi hata kufuatilia kwa sababu anaona ni vitu ambavyo havizungumzwi hata mtaani kwake, hawi interested na hivyo vitu.
Ndio maana imekuwa rahisi kwa makampuni mengi kuwekeza kwenye mpira kwa sababu ni talk of the town. Yaani leo hii yani akiwekeza tu kwenye mpira huko bidhaa yake itaenda mbali. Sasa hivi netball umesema ndo inaanza kurudi. Kwa njia tunayoenda nayo sasa hivi, unafikiri tutafanikiwa kupata wadhamini?
Nadhani kama unazozungumzia sana kushirikiana na wenzetu wengine tunaweza tukapata wadhamini wakatupa njia. Na nyinyi waandishi wa habari vile mkiwa mnatupush push mara nyingi kututoa katika vyombo vya habari, netball, hata wale wenye makampuni yao wanaweza kusema bwana netball sasa hivi kumbe nani, ngoja tukawekeze pale izidi kutangaza. Lakini na nyinyi kama mtakuwa hamtupi kipaumbele za kututoa, tutazidi kudidimia. Tutazidi kudidimia kwa sababu netball Tanzania ilikuwa iko juu.
Sawa sawa.
Au unazungumza Uganda, zamani sisi kwetu ilikuwa kama watoto tu. Tulikuwa tunawafunga tunavyotaka. Bwana, kipindi kile ndo mashirika, mawizara, mataasisi na timu zinashindana. Timu 30 40 ziko gerezani. Uganda ilikuwa haoni ndani, si timu ya taifa sasa vilabu.
Sawa sawa.
Bwana. Lakini kushuka kwa kule si ndo matatizo tumeshuka zetu tumepanda. Unaona? At academies. Netball hatuna academia. Hizi academy kwa sisi zamani ilikuwa ni timu za mitaani, ndio kama ndio academy yetu ile. Utakuta Magomeni kuna timu, Ilala kuna timu, ilikuwa ndio kama academy ya netball. Kutokana na viwanja vilikuwepo.
Sawa sawa.
Academy zile hamna football academy wanazo. Kile unapokwenda mtu siku kuna academy si Mbagala wapi, ziko academy za football. Na sisi netball hatuna academy za kuchanganya vipaji. Academy zetu zilikuwa zile timu za mitaani, zilikuwa kama ndio chimbuko letu.
Lakini kocha wewe si ni kocha pia, unakaa mtaani uko Magomeni pale mitaa ambapo watoto wengi pia.
Ndio. Na wengi watoto mtaani.
Wewe unafanya nini sasa mtaani?
Sina uwanja.
Kwani uwanja sasa
Nitapeleka wapi sasa?
pale kwako pale, si ukipiga hatua ngapi zi 10 10 huku unapata kabisa kusema.
Barabarani. Nilikuwa na uwanja shule Mzimuni pale, umejengwa madarasa, si umejengwa nini, si umejengwa nini, hakuna. Mimi nilikuwa naandaa mashindano pale ya mashirika.
Sawa, ngoja nipokee simu ya Nehemia kutoka Bariadi. Karibu sana Nehemia.
Na naitwa Raja Bukoba Serenia.
Rajab, karibu sana.
Asante. Mimi wasifu wangu nimekuwa mratibu wa halmashauri ya Bariadi kwa muda mrefu kwenye michezo ya UMISETA. Tuna vipaji vingi sana huku, lakini hizo fursa za kusema kwamba wana opportunity ya kwenda sehemu wakalipwa, kuna watoto wengi sana wazuri huku, lakini tunakosa connection kwamba wanafikaje kwenye timu ya taifa, kwa sababu wao wanauratibu timu ya taifa netball, huku mikoani hatuwaoni, lakini tuna vipaji vizuri sana, tuna vipaji vizuri sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Bwana Haridi, naomba uchukue namba yangu unisaidie kuniunganisha nao viongozi ngazi ya taifa, ili tuone namna gani tunaweza kuwasaidia mabinti wa Bariadi na wa kanda ya Ziwa kwa ujumla, kwa ajili ya kuwasaidia wale wenye vipaji wapate opportunity ya kwenda kucheza hiyo timu ya taifa.
Daya, taja namba.
Namba yangu 0687 36
36
42
42
21.
21. Jina?
Rajab Komba.
Haya, asante sana Rajab. Na baada ya kipindi pia taanza kwa kuunganisha na kocha hapa Ahmed Msabaha, mtashirikiana pia kuona namna gani mnaweza mkalifanikisha hilo.
Nashukuru sana Haridi Msabaha. Nashukuru sana na niwatakie kazi njema, na pia nampongeza kocha, amezungumza vizuri, na pia hongera kwake captain wa timu ya taifa netball.
Haya. Asante sana, asante sana.
Asante.
Ulikuwa unaendelea pale kwako pale, ukipiga hata hatua 10 pale mnacheza bwana.
Sina viwanja shekhe. Mimi zamani pale nakwambia bwana Msabaha, nilikuwa naandaa mashindano Dar es Salaam nzima, timu za zote unazojua pale, mashindano yalikuwa pale wiki mbili au mwezi mzima utakuwa tunaandaa mashindano pale. Sasa viwanja vimekufa, vimejengwa viwanja, kuna kiwanja kingine niko kwa mtaani kwangu, kimejengwa ofisi ya CCM. Sasa basi hakuna kwa shekhe kukimbilia. Na vifaa kama nilivyokuambia, vifaa lakini tuna vyote.
Lakini mnapiga kelele yani kutaka ili inawezekana nyinyi hamsemi, na nyinyi makocha mna umoja, umoja wenu hauna meno, hauna sauti.
Ndio tunazungumza katika vyombo vya habari kama hivi ili watu watusikie, wahusika watusikie, wapate kutusaidia. Tupate open space. Hizi zitasaidia kutengeza vipaji kutoka chini huku.
Sawa.
Mtoto anatoka shuleni, bwana, sio atoke shuleni hapa Magomeni anifuate mimi Gongo la Mboto, haiwezekani. Lakini najua Jumamosi na Jumapili na kusanya vijana wangu pale, unawatrain. Bwana, unapata ndio kama akademi za netball zinatoka mtaani.
Za mtaani.
Bwana.
Tumekuwa hatufanyi vizuri zaidi kimataifa. Sasa nije kwa upande wa mchezaji. Tunahitaji makocha wazungu kama kwenye mpira vile.
Hapana, sio lazima wawe wazungu, hata wazawa pia wanafundisha vizuri.
Ah, bwana mbona hamwataki wazungu?
Ndio sawa, wazungu ndio ni tunaweza ndio sawa tuka nao, lakini tuangalie vya kwetu kwanza. Hata wazawa pia wako vizuri. Kuna makocha ambao wanafundisha vizuri, wana vile vitu vizuri ambavyo vinaweza vikamfanya mchezaji akaperform vizuri. Wapo.
Maa kwenye nani hockey, mpira wa magongo, niliona kuna kipindi walianza kufanya vizuri na wanafanya vizuri kwa sababu alikuja kocha kutoka Italy, alikuwa ni Valentina Quaranta. Alikaa sana muda mrefu hapa na alikuwa very committed. Yani ni kocha ambaye mpaka Kiswahili akawa anakijua ndani ya muda mfupi, lakini lengo lake ni kufanikisha kuwapata. Tumepata wachezaji wengi wa kike kwenye hockey wanafanya vizuri kwa sababu ya kuwepo kwake, na wachezaji wengi wa kiume kwa sababu ya alivyokuwa program yake alivyoiseti. Nyinyi hamuhitaji changamoto mpya kocha?
Hiyo kama alivyosema kapteni wangu hapa, sio dawa.
Hamtaki.
Dawa kwa sababu tuna program kubwa, lakini sasa ule muda wenyewe, mfano sasa hivi labda nitachukulia hapo Uganda. Sasa hivi wamekuwa timu ya 6 au ya 5 duniani. Wana kocha mzungu.
Hapana.
South Africa wamekuwa wa 5 duniani. Wana kocha mzungu.
Sasa South Africa kule wazungu si wa kuuliza kule.
Malawi, ngoja, Malawi watu wa 7 duniani wana kocha mzungu.
South Africa wana wachezaji mpaka wazungu.
Si kwa sababu wana uzao wa uzungu pale pale.
Sasa wale hebu tuwa exclude wale.
Bwana. Sisi wenyewe tupate muda kuandaa timu zetu kwa muda mrefu, tupate timu za kutoka nje. Wenzetu hao wanaandaa timu zao, baadaye wanatoka nje.
Lakini sasa kocha hapo sasa unarudi kwenye maoni ya yule mtazamaji wetu, kuna ubinafsi. Sasa wewe unaanza ubinafsi.
Hamna binafsi.
Kocha bana, hapo sasa inakuwa ubinafsi. Kwa nini hamtaki changamoto mpya?
Changamoto ya nini? Sisi tuna makocha wazuri tu hapa.
Lakini ngoja nikwambie, tukipata makocha kutoka nje, wa kigeni, wataturahisishia pia kupata wachezaji kwenda nje. Hao wakija huku wana connection na vilabu vya huko nje, vya netball Uingereza, netball Italy, netball Europe kwa ujumla. Itaturahisishia wachezaji wetu nao sio wacheze hapo, watatoka hao akina Faraja utashangaa ameenda Uingereza kule.
Sio kweli.
Tunamuita kama professional kwenye timu ya taifa.
Tushamuita sisi hapa. Na kwa mchezaji mmoja alikwenda nje. Tushamuita kocha kutoka nje ya sisi hapo, mzungu kuja hapa. Basi hata Mombasa hakuwa yuko na mchezaji.
Lakini alikaa muda gani?
Alikaa miaka miwili hapa.
Inawezekana pia nyinyi hamkumpa ushirikiano.
Hapana.
Nyinyi wa binafsi.
Yaani alipewa nafasi tena timu akaichagua mwenyewe, ameitrain. Lakini sasa ana train anakwenda wapi? Ana train timu yuko hapa hapa.
Sawa, nikatishe kidogo pokee simu ya Nasoro kutoka Magomeni. Huyu bila shaka jirani yako. Karibu sana Nasoro.
Yaridi Saba.
Salama kabisa, habari ya kwako Nasoro?
Nzuri za studio.
Nzuri kabisa bana. Habari za Magomeni?
Salama salama. Za hapo Mikocheni hapo.
Hapa Mikocheni salama kabisa kama unavyotuona hapa. Tupo na Faraja hapa, tupo na Ahmed Msabaha. Umetoka Magomeni ipi hapo? Magomeni Makuti au Magomeni nani? Mwembe Chai?
Mimi niko Mwembe Chai.
Mwembe Chai eh? Wewe jirani yake na Msabaha hapa. Karibu sana.
Asante.
Tupe maoni yako, tunajadili kuhusiana na netiboli.
Mimi maoni yangu kuna msemo mmoja wa Kindengereko, Wandengereko wanasema everything undergoes time.
Hicho si kidhungu hicho rafiki yangu.
Sasa mimi natafsiri kwa Kindengereko kwamba kila kitu kina muda wake.
Yeah.
Tafsiri ya hicho kama si nitakuwa niko sawa.
Kila kitu na muda wake.
Kila kitu na muda wake. Sasa mwalimu anapigana sana, mwalimu anapigana, kapteni hapo anapigana na netball kwa ujumla, hata chama cha netball kama wanavyokumbuka, kulikuwa na malumbano kati ya chama, viongozi wa chama na serikali. Mpaka yakatokea yaliyotokea, sitaki kuyarudia. Malalamiko yameanzia juu, serikali inatutenga, serikali haitupi ruzuku, serikali ina upendeleo. Maanake hakuanza mwalimu kulalamika, malalamiko yameanza siku nyingi kwa viongozi wa juu kabisa wa Wa chama wenyewe wanalalamika kwamba serikali inawatenga, serikali inapendelea football, serikali inapendelea michezo mingine.
Sawa sawa.
Sasa mimi ninachomshauri mwalimu, mwalimu ni mwalimu mzuri tu, lakini aufate ule msemo wa kindengereko. Awatrain au kina dada sasa hivi wacheze football.
Wacheze netball.
Sasa hivi netball sasa hivi, umeelewa bwana? Yeye ende na wakati, kwa sababu sasa hivi kumpata msichana ambaye anapenda netball 10 kwa 1, kwenye 10 utampata mmoja au simpate. Watoto wa kike wengi sasa hivi wanapenda football. Sasa hivi mwalimu atumie nguvu nyingi sana, abadilike, tuseme abadilike, ende na wakati.
Haya, asante sana.
Ende na wakati. Wakati wa sasa Msabaha, watoto wa kike wanapenda football. Kwa hiyo netball, wewe angalia tu netball jinsi inavyopitia katika misukosuko. Kwa hiyo
Haya, asante sana. Ko
atatumia nguvu nyingi Msabaha mwalimu kulalamika. Kwa hiyo muda mwingi ataupoteza katika malalamiko. Asante Msabaha.
haya, asante sana. Maoni yake umeona. Umemsikia pia alivyosema. Anasema muhamie kwenye football.
Hapana.
Hamtaki. Nafikiri sasa huyu lengo lake anataka tuue kabisa netball.
Haiwezekani, hatuwezi tukaua. Sisi tutaupandisha huu mchezo. Hiyo niko naomba tu serikali itupe nafasi tu wachezaji timu kuna nje. Kufanya mazoezi nje.
Sasa kwenda nje ndio hiyo connection ile na wazungu.
Unasikia? Hapa nakupa mfano.
Yaani muwe na kocha mzungu hapa.
Hapana. Umeona sisi hapa kwa mfano hapa Tanzania tuna wachezaji mmoja wazuri sana. Wana uwezo kuliko hata wachezaji ambao wanakwenda kucheza nje. Kuna GD mmoja yuko TAMISEMI. Anaitwa nani yule? Eti captain anaitwa nani yule?
Melisiana.
Meresiana. Alafu tuna shooter mmoja yuko TAMISEMI vile vile. Wana uwezo kabisa kucheza kimataifa juu. Ila kwa sababu timu yao hazitoki kushindana nje, timu za taifa haziendi nje, wanakuwa hawaonekani. Lakini wangekuwa wanakwenda nje, wanakwambia Tanzania walikuwa hawapo.
No.
Hawapo.
Lakini mimi sikufichi, mimi maono yangu. Tukichukua kocha kutoka nje, kwa mfano Malawi pale, si wanafanya vizuri? Chukua kocha kutoka Malawi basi, mlete. Au chukua kocha kutoka England afu msaidizi wake mtoe Malawi. Nyinyi tuwabakize kwenye vilabu huku.
Msabaha, mimi nakwambia kitu kimoja. Tupeni, hebu hii timu za taifa, hebu zipeni nafasi hao wazawa, makocha hao wazawa.
Sasa ndio mmeenda, tumewapa nafasi kombe la dunia mmesanda.
Nisikize basi, wape mazoezi timu. Ngoja kwanza, tumekwenda
Peleka sijui mnasanda.
hatuwezi mazoezi ya wiki mbili ukashindana na mtu wa mazoezi miezi 6. Vitu haviwezekani. Sisi tuna mazoezi ya wiki mbili ukashindana na watu wa mazoezi miezi 6. Ndio maana wenzetu watakuwa kwa juu zaidi. Tupate muda timu ya taifa ndani muda mrefu, itoke ikafanya friend match, itakuwa zaidi kuliko hata hao waliko juu. Tanzania kuna vipaji vikubwa sana. Tuna vipaji vingi mno.
Lakini kuna msemo mmoja unasema champions are not become the champions on the ring but they are there to be recognized to. Yaani wewe bingwa hawi bingwa pale ulingoni. Pale ulingoni anaenda kutambulishwa tu. Maandalizi ya timu ya taifa hayaanzi kwenye timu ya taifa. Kama kwenye timu ya taifa tunashindwa kufanya vizuri kwa kusingizia kama maandalizi, inawezekana huko kwenye vilabu ndo hatujiandai vizuri kabisa, ndio maana kwenye timu ya taifa tunashindwa.
Hiyo
Pale kwenye timu ya taifa tunaenda kujiandaa kupambana, hatutengenezi timu.
na ndio maana nilirudi tena. Hilo nalo, hiyo nayo point ulizungumza. Kutokuwa vizuri katika vilabu vile, ligi za vilabu, ndio tunazungumza, tunacheza raundi moja tu tunaondoka. Competition ya kimashindano hakuna. Kwa sababu unapokuwa na competition, huyu raundi hii kanifunga, raundi ijayo mimi sikubali. Labda nimfunge. Pale unapata challenge na pale vipaji vinazidi kunyanyuka. Lakini ikishacheza kama hii, ikishacheza ligi kama hii, tena mpaka mwakani.
Aha. Hilo ni bana, ni kweli tunashindwa kuwa na ligi bora kwa sababu ya mfumo wetu wa uchezaji.
Hatuna ligi za katikati hapa.
Inaweza ikawa hivyo kwa sababu kama kocha alivyosema, tungekuwa tuna raundi mbili kama labda basket wanavyofanya, unakuta labda kwenye mashindano yao wanacheza raundi ya kwanza na ya pili.
Basket wanacheza.
Hivyo kama kocha alivyosema kwamba unaweza mkafungwa labda raundi hii. Raundi ijayo mtu huwezi kukubali tena kufungwa. Lazima utafanya yani utapambana upambane ili uweze kufanya vizuri raundi inayofuata. Kwenye netball Chaneta waangalie hicho kitu kama inawezekana.
Na sisi tuwe tuna raundi mbili za kucheza, labda tuwe tunacheza raundi hii ya kwanza, mzunguko wa kwanza ukipita, tucheze tena mzunguko wa pili. Hivi pia itasaidia kuchagua timu ya taifa iliyo bora zaidi na kupata vipaji ambavyo viko vizuri.
Sawa, mimi nimefurahi sana mmekuja na kila kitu mlichozungumza hapa kimekuwa na impact, kimekuwa na uzito katika netball.
Sawa sawa.
Kocha Ahmed Msabaha, hongera sana.
Nashukuru.
Na wape hongera pia kule Kampala kwa programu wanayoifanya.
Sawa sawa.
Nafikiri nitakuja pia nije ni baini baadhi ya vitu pia tusaidiane kama wadau wa michezo.
Karibu sana Kampala na karibu kutoka bosi wetu Peter atakupokea vizuri na utajua raha ya Kampala iko vipi.
Safi sana.
Karibu sana.
Safi sana. Karibu tena kwa mara nyingine Faraja.
Asante na kukaribisha chuo cha Kampala, utuletee wadogo zako wenye vipaji ili waje kucheza pale waweze kupata scholarship.
Mimi nitakuja tena na nilishakuja mara moja pale, lakini nitarudi tena kuangalia vipaji.
Karibu.
Na mtazamaji wa ITV, ndo tunahitimisha hivyo kwenye meza huru.
Karibu sana.
Leo tumejadili kuhusiana na netiboli na tulikuwa tunajikita zaidi kiufundi na changamoto, namna ya kuzitatua kiutawala ili kuhakikisha netiboli inapiga hatua. Na naamini kwa wewe ambao umetufuatilia kutokea mwanzo mpaka hivi sasa tunahitimisha, kuna vitu vingi ambavyo umevibaini na maoni yako ambayo umeshiriki nasi kwa kuchangia hapa kupitia Facebook, X pamoja na kupiga simu yamefika kwa viongozi husika, kwa sababu wao pia ni sehemu ya kipindi hiki. Mwenyekiti amekuwa akifuatilia kipindi hiki na amesema anapokea maoni kwa ajili ya kunyanyua netiboli. Mimi ni Khalid Msabaha, nimekuwa naye kocha Ahmed Msabaha wa jina, lakini pia yeye ni muasisi wa mchezo wa netiboli, lakini kocha wa timu ya Kampala University. Lakini nimekuwa naye Faraja Selestina, yeye ni nahodha wa timu ya Kampala University, lakini pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya netiboli. Asante kwa kuichagua ITV, endelea kushiriki katika mchezo Super. Draw nyingine za kumwaga zawadi kemkem zinaendelea kutoka leo, lakini pia weekend, bila kusahau mwisho wa mwezi bodaboda 3 pamoja na gari, lakini bila kusahau shilingi milioni 10 kwa shilingi 1000 yako tu kupitia namba ya kampuni 22 22 23, kumbukumbu namba ni 777 ama neno ITV. Bye bye kwa sasa.